Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Tumekuja mtaa wa Kawangware kwa ndugu yetu ambaye anaitwa Shabazz ambaye pia ni mtu wa kuingia katika dini, na katika hii mtaa zamani ndio nilikuwa naishi huko upande ya juu, na tumekaa naye miaka mingi sana, lakini nilimwacha kama mimi nimeshaingia katika dini, naye akakuja akaingia nyuma yangu. Sasa leo tumemtembelea hapa na tukuja kumuona, na yeye alikuwa anafanya kazi yake upande ya Sudan, lakini wakati kulitokea vurugu akatoroka, wakatoroka huko, akawa yeye na yeye amesomea kazi ya account. Yeye ni account amesomea K atajieleza amefikia wapi. Kwa hivyo Waislamu, huyu ndugu yetu na yeye ni mlemavu, na yeye pia angetaka aendelee na maisha yake, na kwa hivyo yeye anataka kazi. Kazi inatakikana kama wewe uko na kampuni na uko na kazi, amesomea account, amesomea ile shule kubwa ya account katika nchi ya Kenya. So kwa hivyo ni mtu ako na experience na ako na kila kitu. Kwa hivyo na yeye mwenyewe atajieleza na pia aweze kushukuru wale Waislamu wametoa hii riziki kidogo, na ikipatikana ingine Shabazz tutaleta. Waislamu wameona hii bado ni kidogo, Waislamu kwa hivyo wanaweza, huu ni mlemavu, kwa hivyo anahitaji sana, kwa hivyo na wacha ajieleze aweze kusema yeye anatakaje, amesoma wapi, ndio Waislamu wale wako na kazi wanaweza wakampa kazi. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kwa majina naitwa Shabazz Kariuki. Nimesomea kule Joytown primary mpaka secondary, nikisha nikaendelea nikasoma Voi Coast Institute of Technology, nikafanya ACCA 1 and 2, kisha nikaingia shule ya CPA pale inaitwa CPA ni namna. Kisha nilipomaliza kufanya ACCA, hiyo ni accounting course ya kwanza, nikaendelea nikaingia Kenyan College of Accountancy nikafanya CPA 1, section 1 and 2, ndo nikawa nafanyia kazi kampuni kadha wa kadha, moja ikiwa Nias Civil Engineering, tulikuwa tunatengeza barabara kule Buratana. Nikarudi nikaenda ngafanyia kampuni ya hoteli Kahama International. Nimefanyia Hashi Impex ambao tulikuwa tuna deal na petroleum export na tea and coffee export. Nimewahi pia kufanyia kampuni ya kule Auto Executive kabla kwenda zangu kule Juba, tulikuwa tunafanya implementation ya CPA waliosign pale Naivasha. So we went to do the CPA implementation in Juba the year 203 until wakati vurugu zilitoka, ikawa hakukaliki tena, ikawa ni kurudi na nyumbani. Na hivi sasa nikiwa nyumbani sina kazi inayofanya. I don't have an income generating activity currently. Na kwa hivyo ikiwa kuna riski yoyote pale kazi naweza nikafanya kazi.
Mashallah, mashallah. Nafikiri Waislamu mmemsikia, ni ndugu yetu, ni mtu ambaye amesoma, kwa hivyo ampatieni kazi. Ni mtu ambaye ni mlemavu, kwa hivyo ukimpa kazi utakuwa umesaidia hii jamii na pia na mambo ingine mengi. Kwa hivyo wacha mwalimu wangu aliye aongee maneno ya mwisho aweze.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia taufika kufika sehemu kama hapa. Hii ni sehemu ya mayatima. Hii ni msikiti tuliwatangazia juzi, na huku ilikuwa wazi. Naona kuna Muislamu amejitolea, mashallah, ametengeza. Huku ndio kibla, na hii msikiti inahitaji mimbar, inahitaji ceiling board. Unaona hii msikiti ni mabati. Wakati wa jua kali inakuanga joto sana, na wakati kuna mvua kelele ya mvua itakuwa nyingi. Kwa hivyo Waislamu, hii msikiti inafaa tusimame naye, Tunataka ceiling board ya hii msikiti, inatakiwa mimbar ya imam kutoa khutba. Kisha tunataka sehemu ambayo inafanywa partition. Hii ni partition, pande hii tunataka ikatwe. Unaona saa hii imewekwa curtains, inafaa iwekwe, ifanyiwe partition. Pande hii itakuwa ni sehemu ya wasichana na huko mbele itakuwa sehemu ya wanaume kusali. Kwa hivyo Waislamu bado tunawahitaji, tunahitaji mchango wenu Waislamu. Hii ni kazi ya kila Muislamu, ni kazi yangu, ni kazi yako wewe Muislamu ambaye unatuangalia na unatusikiza. Kisha inahitajika mlango hapa. Hapa inahitajika mlango na hiyo mlango tumeambiwa itakuwa ni shilingi 15,000. Sababu ni mlango ya chuma, itawekwa mlango ya chuma hapa sehemu ya wasichana kuingia. Na tumeambiwa ni shilingi 15,000. Kama ndugu yangu wewe utachangia hiyo mlango ni sawa, utoe ama utuletee mlango, tunakupatia size yake, utuletee mlango. Na tunataka mchango ya ceiling board wa Islam. Ceiling board inahitajika hapa na hiyo mimbar inahitajika. Hii msikiti haina choo, haina kulatain ya watu kutawadha. Tunatoka sehemu huko nje. Kuna nafasi nyingi sana wewe Muislamu unaweza changia. Nimewaeleza hapo ndani ya msikiti kuna mambo mengi. Kisha tunatoka nje, hapo nje naye tunataka sehemu za kuweka choo na kulatain. Tunaweka choo ya wasichana pande hii na kulatain yao pande hiyo, na hapo inahitajika iwekwe choo ya vijana wanaume na kulatain ya wanaume. Na hapa tutafanya partition kwa sababu itakuwa ni stara, kwa sababu wasichana watatawadha pande hiyo na wanaume watatawadha pande hii. Kwa hivyo Waislamu, nafasi mmepewa. Kuna nafasi nyingi sana hapa. Kuna nafasi ya ceiling board, kuna nafasi ya mlango, kuna nafasi ya partition, kuna nafasi ya mimbar, kuna nafasi ya choo na bafu na kulatain. Na la ziada zaidi, Waislamu tumesikia mwenye anauza hapa, mwenye hii kiwanja anauza na anataka milioni 6 vile tumeambiwa. Ingelikuwa bora zaidi Muislamu mmoja ajitokeze anunulie mayatima hii kiwanja, ijengwe msikiti chini na juu ijengwe nyumba ya mayatima kuishi, na ipatikane nyumba ya walimu kuishi na imam na muadhin na walimu wa madrasa ipatikane. Muislamu mmoja tu anaweza jitolea Waislamu aseme hiyo milioni 6 mimi nalipa, aonyeshwe mwenye kiwanja, aende afanye search hiyo title, alafu amlipe huyo mtu, aandike jina ya mayatima hii kiwanja. Tutafute wengine wa kujenga. Wewe ukinunua, kama unaweza jenga utajenga, na kama utashindwa kujenga, tunatafuta Waislamu wengine ambao watasimamia kujenga. Kwa hivyo Waislamu tumesimama mbele yenu na mara nyingi mmetusaidia kama Salim Daawah. Allah Subhanahu wa Ta'ala wazidishie fi dunya wal akhirah, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe katika janna Firdausul A'la. Kuna siku tunahitaji mtu ikifika wakati wa mauti anasema laiti ningefanya kitu fulani. Akionyeshwa zawadi yake aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema laiti ningelifanya kitu kubwa, laiti ningelifanya kitu mbali, laiti ningefanya kitu kipya. Kwa hivyo kabla hatujafika huko na tuko na uhai, wakati tunapumua tutoe mali yetu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuwalishe mayatima, tuwasaidie mayatima, tuwasaidie wajane, tuwasaidie wasafiri, tuwasaidie muallafatul qulub. Hapa tukipata nafasi, tunataka kufungua nafasi ya madrasa ya kusomesha comparative, yani wale watu watalingania wasiokuwa Waislamu. Tunataka tupate nafasi ya kufungua, tupate mwalimu moja, tupate class mbili ya kusomesha comparative. Na hawa watoto pia tunataka tuwasomeshe comparative ili wakitoka hapa wanaweza lingania wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo Waislamu tumewaeleza kazi iko hapa ni kubwa sana, kwa hivyo mchangie hii kazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, Waislamu kama tulivyoelezwa, nadhani mmesikiza vizuri shekhe wetu. Yaani hii msikiti alhamdulillah, msikiti ya yatima na sio yatima peke yake. Watu wa hii area Kariobangi South pande hii hakuna mosque. So watu wa nje pia wanakuja hapa kuswali hapa. Na kilichobaki ni kwa mfano labda kupiga rangi pande hii, kuweka hiyo ceiling board inatakana.
Alafu partition inatakana, alafu mlango ambao tumesapata bei ya mlango ni shilingi 15,000. So ikipatikana Muislamu kwanza amalizane na hiyo mlango ni 15,000. Na pia kuna kazi nyingi sana, kwa mfano tukipata hizo pia kuna hitajika mashini kubwa kidogo ya kuadhini hapa, ya kufanya hiyo shughuli. So ni mahali ambapo panahitajika msaada mkubwa sana. Nje namna mlivyoelezwa, kunahitajika choo, sehemu ya kutawadhia ya wanaume na ya wanawake, sehemu ya kutawadhia. Alhamdulillah, Muislamu Allah amekupa mali. Tunaenda kumaliza kumi ya pili, tumeingia kumi ya tatu. Tumeingia katika kumi ya tatu katika mwezi wa Ramadhani saumu. Tuko katika kumi ya tatu. Ramadhani inaondoka. Muislamu umefanya nini katika hii mwezi wa Ramadhani? Wewe ulikuwa unamuomba Mungu akufikishe. Kuna ndugu zetu waliomba lakini Allah hakuwafikisha. Wameondoka katika safari, wameelekea akhira. Wewe Allah amekufikisha katika hii Ramadhani. Je, umefanya nini katika hii Ramadhani? Au inakuondoka namna hivyo? Umepata faida gani katika hii Ramadhani? Leo ukisema utatuwekea hiyo mlango shilingi 15,000, utapungukiwa na nini? Hizi ceiling board ukisema utatununulia, utapungukiwa na nini Muislamu? Ukasema nitatoa 10,000, 20,000, ukafanya hiyo shughuli, utapungukiwa na nini katika mali yako Muislamu? Fanya nusra kwa ajili ya Allah. Hapa ni sehemu watu wanaenda kumsujudia Allah, watu wanapeleka nyuso zao kwenda kumsujudia aliyeumba mbingu na ardhi, na kisababu ni wewe unatoa, unatengeneza hii nyumba ya Allah, watu wanaweza kumwabudu Mwenyezi Mungu. So Muislamu, tuweze kufanya bidii kwa ajili ya Allah, tuweze kumalizia katika sehemu iliyobaki. Sehemu iliyotoka ni ndio kubwa mno, iliyobaki ni chache. So tuweze kujikakamua na kuweza kusaidia katika swala kama hili liweze kukamilika kwa wepesi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina Mustafa Abul Qasim Muhammad. Ndugu zetu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kumtakia rehema na amani mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa ningependa kuhusia nafsi yangu bila kuzisahau nafsi zenu katika swala nzima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hakuna jambo kubwa katika dunia hii kwa Muislamu kama kumcha au kwa mwanadamu, na ndilo lengo haswa Mwenyezi Mungu aliyotuumbia na kutuletea hapa duniani la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu hapa wamezungumza, mimi nilikuwa tu ni ya kuongezea na kupigia msumari zaidi ya kwamba kwa nini tunakazania kuweza kushughulika sana na hii sehemu ya mayatima. Siku za nyuma tulisema kwamba hapa kuna takriban watoto 150, na watoto hawa 150 wanazidi kuongezeka kwa sababu mayatima wapo na watakuwepo na watazidi kuwepo. Na ndugu zangu hapa wamesema kwamba hii sehemu kwa sasa inapangishwa shilingi 20,000 kwa mwezi, na ni jambo endelevu, lakini panatakikana pakiwa na uwezekano, kama vile ndugu zangu wamezungumza hapa ya kwamba panatakana hii sehemu inunuliwe, na uwanja huu kununuliwa ni takriban milioni 6, na Waislamu wana uwezo, Waislamu wanajiweza. Hapa wakati tunapozungumza maneno haya ni kwamba tunainunua pepo ya Mwenyezi Mungu kwa mali zetu, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema ya kwamba tunanunua pepo yake. Kama vile tumesema kwamba haya ni mabati, na Nairobi kuna ile tabia ya ubaridi baridi, na kwa sababu ya ubaridi hii sehemu au hawa tunawafanyia hapa, pamoja na kwamba hii sehemu ya Kariobangi South hakuna msikiti ulioko hapa karibu, kwa hivyo mpaka watu wa nje watakuwa wanakuja kufanyia ibada hapa. Mabati yana tabia ya ubaridi, wakati wa baridi na wakati wa joto, wakati wa joto. Na tuliona ya kwamba hapa kuna watoto mpaka wadogo. Kwa hivyo itakuwa ni vizuri sana kuwe na pamoja kuwekwa ceiling, lakini pia hii sehemu ya bati inatakana ifunikwe na plywood vizuri. Na ikifanywa hivyo, ndugu zangu wamezungumzia habari za mlango, na tofauti na hayo hii sehemu ya nje hapa panatakikana vio vya watoto wa kike na vio vya watoto wa kiume hapa katika maeneo haya. Kwa hivyo hili shimo lililoko hapa linatakikana lifunikwe. Pakishafunikwa panatakikana ya kwamba pajengwe vyoo vya kike na vile vile pawe na vyoo vya kiume ili usumbufu huu uweze kuisha. Kwa nini tunapigia debe sana haya mambo?
Ni kwa sababu hawa watoto wanatakikana pia waone juhudi zipi ambazo zimetumika kwao. Kwa kesho na kesho kutwa na mtondo na mtondogoo, watoto hawa watakuwa ni watu wazima, watakuwa ni watoto wakubwa. Kwa hivyo wakati watakapoona bidii iliyotumika kwao na shughuli ya kwamba Waislamu walikuwa na mapenzi makubwa kwao na walikuwa wanachukua kama watoto wao na ndugu zao, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema ndani ya Qur'ani, na wao pia watakuwa watajituma sana katika kuifanya kazi hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika nyakati zao kutakuwa na mayatima, kutakuwa na wajane, kutakuwa na maskini na kutakuwa na watu ambao hawajiwezi. Kwa hiyo wakati utakapoona watakuwa nakumbuka ya kwamba na sisi juhudi ambazo ziliweza kutumika kwetu, na sisi ni lazima tutumie juhudi hizo kuweza kuwafanyia kazi watu wengine na kuweza kuwafanyia watu wengine. Kwa nini tumekusanya mambo haya yote Waislamu? Tumeyakusanya mambo haya yote kwa sababu kuna mtu, kwa mfano katika hao ambao watazamaji wanatutazama na wasikilizaji, kuna wale ambao watakuwa na uwezo. Mimi mtu atasema kwamba mimi nina uwezo wa kununua lori mbili za mawe ya kuweza kufunika hiyo sehemu. Mwingine atakosema hapana, mimi uwezo wangu ni wa kuweza kujenga vyoo vya watoto wa kike. Mwingine atasema kwamba mimi nitakuwa na uwezo wa kujenga vyoo vya watoto wa kiume. Mwingine atakuwa na uwezo wa kuweka mlango kwa ile sehemu ya watoto wa kike, na ni shilingi 15,000 kama vile ndugu zangu wamesema hapa. Vile vile hapa kuweka partition. Sheikh Salim akasema kwamba kuna mashine inahitajika hapo. Sasa mtu atakuwa na uwezo wa kile ambacho atakachokuwa na uwezo nacho kulingana na vile wewe mwenyewe. Ndio maana unaambia kwamba mtu huwa anajikuna pahala anapojifikia mwenyewe. Kwa hiyo kama utakuwa na uwezo kuweka ceiling, yalla. Kama utakuwa na uwezo wa kuweka sehemu za kufunika mabati, plywood vizuri, mashallah, sehemu yenyewe nzuri. Nyumba ya Mwenyezi Mungu inafaa kuwa nzuri. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, wakati alikuwa na alimtuma Malik ibn al-Ashtar Yemen, alimwambia wakati utakapotaka kujua sehemu ambayo kuna wacha Mungu, ukitaka kujua sehemu ambayo kuna wacha Mungu, uangalie nyumba ya Mwenyezi Mungu na uangalie nyumba zao wanamoishi. Ukikuta sehemu ya kwamba nyumba ambazo wanaishi ni nzuri zaidi na ni zimependeza zaidi kuliko nyumba ya Mwenyezi Mungu, ujue hapa ya kwamba hiyo sehemu hakuna wacha Mungu. Akawa anamwambia Malik al-Ashtar, amwambia kwamba ukishaona hivyo basi hiyo sehemu ondoka, usiweze kukaa katika sehemu hiyo. Lakini ukienda ukute sehemu ya kwamba nyumba ya Mwenyezi Mungu ni nzuri, imewekwa vizuri vile inavyofaa kuwa, ni safi, ni nyumba nzuri, nyumba ya kupendeza ya Mwenyezi Mungu, basi hiyo sehemu kujua kwamba utakutana na watu wazuri, watu wanaopenda Mwenyezi Mungu, watu wacha Mungu, na vile vile watu ambao watakuwa ni watu wakarimu. Tusipambe sana nyumba zetu kuliko kuipamba nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zetu katika imani, pia kuna mambo ya miswala na kuna mambo mengineo. Sasa wewe mwenyewe sasa ni ujitikise vile utakavyojisikia, uwezo wako vile utakavyokuwa. Na kuanzia sasa hivi wewe unaweza kaja wasiliana na viongozi, kuna akina Amiri hapa, Sheikh Hassan, wasiliana na wao, watakuja, njoo tizama sehemu ya kwamba ni kitu kipi ambacho utakachokuwa na uwezo nacho, na Mwenyezi Mungu ataweza kutufanyia wepesi sisi sote. Na hawa ni watoto wetu, kama vile tunavyosema kwamba ni watoto wetu, na watoto hawa watafaa kuwekwa kama wewe mwenyewe vile unavyokaa kwako, kile unachokula, unachokunywa, unachovaa, unacholalia na chochote katika masomo ambayo pia wanayapata watoto wako. Watoto hawa ni wetu, watafaa kupata masomo kama hayo, kila kitu ambacho kinachohitajika katika maisha ya binadamu. Na ndio maana mambo haya tumeamua kuyavalia njuga ya kwamba ni lazima tupambane, tuone mpaka ta mwisho vile itakavyokuwa, kwa sababu swala la mayatima na swala la watu wa kusilimu ni swala ambalo ni kubwa sana. Na tofauti na hayo pia tumezungumza kama vile Sheikh Ali amesema hapa ya kwamba tunahitaji ya kwamba mpaka siku zinazokuja kishakamilika kutaanza madarasa hapa maalum za kuwafundisha comparative education, ya kwamba jinsi ya kuweza kuwalingania, kwa sababu wanatakana watu wengine baada ya sisi kuwe na watu wengine na wengine na wengine ambao nao watakuja kufundisha wengine hii elimu ya kuweza kuwalingania wale ambao hawajaweza kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kama itawezekana, pia tunamuomba Mwenyezi Mungu pia sana ya kwamba tuweze kuwa na kijisehemu ambako watu wa kusilimu Watakuwa wanakuja kusomea katika sehemu hii. Kwa hivyo Waislamu tuna maono makubwa. Kwa hivyo tunaomba vile mmesimama na sisi na muweze kuendelea kusimama na sisi, na Mwenyezi Mungu atawabariki, atawafanyia wepesi, na wale wote ambao wanaifanya kazi hii, wallahi msije mkakosa hata siku moja riski, na Mwenyezi Mungu azidi kuwafanyia wepesi, ili kesho na kesho kutwa na mtondo na mtondogo na siku zijazo muweze kuifanya kazi hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi sote na aweze kutujalia mwisho mwema, kwa sababu hakuna kitu ambacho ni kizuri kwa Muislamu kuliko kuwa na mwisho mwema. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa afwan minkum jami'an.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku nyingine tumefika na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tangu tuanze mwezi wa Ramadhani, saa hii tunaelekea kuumaliza mwezi wa Ramadhani. Tunaomba Mwenyezi Mungu akubalie saumu zetu. Waislamu, tumekuja kwa ajili ya tangazo la Zakatul Fitri. Zakatul Fitri ni wajibu wa kila Muislamu aweze kutoa Zakatul Fitri kwa ajili inasaidia kwa mambo mengi mno. Kwa mfano yale madhambi madogo madogo mtu amefanya katika mwezi huu wa Ramadhani yanakuwa yana Zakatul Fitri inasafisha hayo madhambi madogo madogo ambayo yamefanyika katika mwezi huu wa Ramadhani. So ni wajibu wa kila Muislamu aweze kutoa, na kipimo ambacho cha kutoa Zakatul Fitri ni kwa mfano chakula ambacho kinatumika katika ile eneo kwa wingi. Kwa mfano hapa Kenya tunatumia sana sana mchele kwa wingi. So Zakatul Fitri ni kilo 2.5 ya mchele. Kilo 2.5 ya mchele kwa yule mtu ana uwezo aweze kutupatia hiyo kilo 2.5 ya mchele, tuweze kuwapatia wale ambao hawajiwezi waweze kusherekea katika siku ya Eid, kwa sababu hiyo ni siku ya kila Muislamu kusherekea, isiwe wengine wanasherekea na wengine wamekaa hivi hivi. Pili, kama utakuwa uko mbali na unataka kusaidia katika hiyo Zakatul Fitri, ni vizuri uitoe mapema kidogo tuweze kudistribute, kwa sababu mostly inatakana ikiwa imebaki siku tatu kama uko mbali sana, kwa sababu Zakatul Fitri inatolewa siku ambayo siku ya Eid kabla watu hawajaswali swala ya Eid. So inatakana uwe usatoa, kwa sababu ukitoa baada ya watu kuswali swala ya Eid inakuwa ni sadaka, haingii Zakatul Fitri. So wale watu wako mbali na wangependa wito watolewe hiyo Zakatul Fitri iweze kupatiwa wale ambao hawajiwezi, ni shilingi 500 pesa ya Kenya. So kama utatuma itabidi utume shilingi 530 kwa ajili ya kuitoa, ndio iweze kununua mchele kilo 2.5 iweze kupeanwa ikiwa mchele inshallah. Na kama mko watu wawili ni shilingi 1000, kama mko watu watatu ni shilingi 1500, kama mko watu wanne ni shilingi 2000. So ni wewe ambao unasimamia hiyo family uangalie mko wangapi. Kama hakuna watu wa kupatia Zakatul Fitri katika eneo ambao huko unalete, tunawapatia wale watu ambao wako chini sana waweze kusherekea Idi pamoja na sisi wakiwa na furaha. So tunawahimiza Waislamu, hii ni kipindi cha wakati wa Zakatul Fitri. Kuna tofauti ya Zakatul Fitri na Zakatul Mal. Zakatul Mal natolewa mwaka mara moja na ni 2.5 kulingana na mali yako, lakini hii Zakatul Fitri ni kilo 2.5 kulingana na chakula yenye inatumika katika ile sehemu. Sehemu ya Kenya ni mchele tunatumia kwa wingi, so ni kilo 2.5, kwa pesa ni shilingi 500. Inshallah tuweze kujikakamua kusaidia katika hili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia afya na akatuleta sehemu kama hapa. Hii ni sehemu ya Jacaranda ambayo huwa tunafanya muhadhara kila siku. Waislamu, leo tumesimama mbele yenu kama vile alivyosema ndugu yetu Salim.
Tunasimama ili tuweze kupata zakatul fitri kutoka kwenu, kwani kuna wale Waislamu wanahitaji hiyo zakatul fitri, maskini waliosilimu, wale muallafatul qulub na wale mayatima bado wanahitaji kwa sababu ni maskini. Kwa hivyo ndugu zanguni, hiyo zakatul fitri vile tumeelezwa na ndugu yetu ni shilingi 500 kwa kila mtu, au kilo 2.5 ya mchele, ile mchele ambayo tunakulanga nyumbani. Sio ile the best one, sio ile mchele vunjika vunjika. Unanunua mchele ile ya bishori ni shilingi 200 kwa kilo, na ukisema kilo 5 ni maana ni shilingi kilo 2.5 ni shilingi 500 au $5, pesa ya kigeni $5 au shilingi 500 ya Kenya. Kwa hivyo Waislamu, ni haki yetu toe hiyo zakatul fitri kwa sababu inasafisha saumu yetu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia saumu ili tuwe ni watu wenye kumcha Mwenyezi Mungu, na kama tunamcha Mwenyezi Mungu na kuna free kick tumepewa ya hii zakatul fitri. Kwa hivyo Waislamu tutoe zakatul fitri kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya kujisafisha. Kwa ajili ya kujisafisha tutoe zakatul fitri, kila moja ni shilingi 500. Kama uko na watoto 10 ujue utatoa shilingi 5,000. Kama una watoto 20 utatoa shilingi 10,000. Kama una watoto 5 utatoa shilingi 2,500. Kama kwa family nyumbani watu 10 basi unatoa shilingi 5,000 kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya kujisafisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Habibina Mustafa Abdul Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zetu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kumtakia rehma na amani mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa ningependa kuhusia nafsi yangu bila kuzisahau nafsi zenu katika swala nzima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ni kuwapongeza ndugu zetu watukufu wa Kiislamu kwa juhudi zenu ambao mmesimama na sisi mpaka tumefikia hapa tulipofikia. Ijapokuwa kama vile pia mnakumbuka ya kwamba hatukuweza kumaliza wale watu wa kusilimu, hatukuweza kuwapelekea vyakula. Kwa nini tumetangaza zakatul fitri mapema? Tumetangaza zakatul fitri mapema ili kama wewe ulikuwa labda na fikra za kupeleka pale pengine, ujue kwamba kuna ndugu zetu wa kusilimu ambao waliweza kubaki mwezi huu wote hawakuweza kupata chakula, na wasije wakakosa pia katika mwisho siku ya kusherekea siku ya Eid, wasije wakakosa chakula. Kwa kweli itakuwa tumefeli sana Waislamu. Ndio maana tumetangaza mapema. Na zakatul fitri kama vile ndugu zangu hapa wamesema kwamba zakatul fitri ni sunnatul wajib ya Muislamu yeyote ambaye ni mukallaf na kuweza kuitoa. Kwa hivyo wewe ukiwa ni Muislamu yeyote ambaye umekalifisha sheria, unasimama na familia yako yote. Kwa hivyo wewe ndio utakaweza kuwatolea. Wewe utolee watoto wako, wale watoto hawana uwezo kuweza kujitolea wenyewe. Kwa hivyo watatolewa na wazazi. Na tunataka kitu ambacho ni bora, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema ya kwamba hautomfikia wema hadi mtoe kile ambacho mnachokipenda. Leo watu wanapenda pishori, wasikilize kale kaharufu kazuri kananukia. Huyu huyu pia mtu wa kusilimu anataka hilo. Huyu huyu mwingine naye anataka hilo. Mpe kitu kilichokuwa bora. Na wema unapatikana katika kutoa vitu vilivyokuwa ambavyo ni bora zaidi, kwa sababu huwa zinamsababisha mumin anakuwa ni azahidu, ameipa nyongo dunia. Kwa hivyo anakuwa kwamba ni bora zaidi Waislamu. Na miongoni mwa faida za utoaji wa zakatul fitri ni kuweza kuziba mashimo, kuweza kuziba mianya ambayo iliweza kupatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika ibada, labda kama zilikuwa na mapungufu, funga ambazo tumezifunga kwa mwezi huu wote, tulikuwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuiona siku Eid nyingine, ili sadaka hii iweze kuziba mianya ambayo Imeweza kupatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo Waislamu, zakatul fitri ni muhimu sana kwa Muislamu yeyote pahali popote ulipo duniani. Kwa hivyo tunaziomba mapema, na zakatul fitri huwa inatolewa mapema kabla ya kuswaliwa swala ya swalatul Eid, kwa sababu ikishaswaliwa inakuwa kwamba ni sadaka ya kawaida tu, inakuwa ni sadaka ya kawaida. Kutoa ni sawa, lakini inakuwa ni haitahesabiwa kwamba ni zakatul fitri, inakuwa ni sadaka tu ya kawaida. Kwa hivyo tunawaomba Waislamu kwa heshima tushikane mikono angalau ili tuweze kumalizia wale watu ambao tulikuwa tumewabakisha, waone kuna kitu ambacho wameweza kukipata. Tusiwe kwamba tumeferi pande zote, ya kwamba tumeferi huku na tumeferi upande huu mwingine wa zakatul fitri, tumeferi upande wa vyakula mwezi wa Ramadhani, na pia tuwe tumeferi katika siku ya Eid, ya kwamba hawatasherehekea vizuri, hawatafurahi, na hawa ni watu wa kusilimu, wanatakana washikwe vizuri kama vile we mwenyewe unavyoshika familia yako. Na ndio maana tukasema ya kwamba watu wa kusilimu na mayatima wanakuwa ni kama kitu kimoja kinafanana. Kwa hivyo tunaomba kwa heshima Waislamu tuweze kuungana mkono katika hili inshallah, ili tuweze kukamilisha ratiba hii ya wale ambao walikuwa wamebaki inshallah. Na tutazidi kukumbushana mpaka ifikie wakati huo. Ndio maana tumetangaza mapema, ili kama labda ulikuwa umefikiria labda kupeleka pale pengine, ukumbuke ya kwamba acha tuipeleka hawa ni ya dharura zaidi. Kuna wale watu ambao waliokuwa na dharura zaidi kuweza kupelekewa katika siku hii tukufu ya Eid. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa afwan minkum.
Mimi kawaida wananiita Salim, sijui wewe nikumbushe jina.
Mimi ni Felix.
Felix, asante sana Felix. Alhamdulillah, kwanza sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeingia katika mwezi wa Ramadhani na saa hii tunamalizia mwezi wa Ramadhani. Kufunga saumu tumefunga alhamdulillah, imebakia siku chache tuingie katika Eid. Sijui nawe umejipanga namna gani kusherehekea Eid? Wewe ni Muislamu au Mkristo?
Mkristo.
Mkristo. Na sasa Felix, una mipango gani ya kusherehekea Eid ukiwa Mkristo?
Mimi sina mpango wowote kwa sababu sijui hizo sherehe ni nini, zinasherekewa kwa nini.
Eid inasherekewa baada ya watu kutoka kufunga Ramadhani, na cha ajabu katika Biblia inasema usherekee Eid, na wewe ni Mkristo na hujui kusherekea Eid ni nini. Unaona tatizo ambayo iko ni kwamba Wakristo wengi hawaiamini Biblia ambayo ukiwaona wanatembea nayo wameiweka kwa makwapa, wanasema wanaiamini, na kumbe kilicho ndani yake hawakifuati. Kwa mfano 16:4, 16:14 kitabu cha Walawi au Kumbukumbu la Taurati.
Niko na Hosea pia.
Tuanze huko kwanza, Kumbukumbu, alafu tuje polepole ndio kijana aweze kuelewa.
Haya, Kumbukumbu la Taurati 16:4.
16:14 14 Kumbukumbu la Taurati.
16.
Hebu angalia Biblia namna inavyozungumza kuhusiana na Eid.
Inasema hivi, na utafurahi katika idi yako.
Hii ni Biblia inasema, nawe utafurahi katika Eid yako, na wale wanaofurahi katika Eid ni Waislamu. Sasa tunashangaa hichi kitabu mtakrimu namna gani ni chenu wakati hamfuati yaliyomo ndani yake. Wanaofuata yaliyomo ndani yake, hata wengi yale wanaofuata ni Waislamu, tunaona wanafuata haya, lakini nyie Wakristo hamfuati, kwa sababu Biblia inasema utafurahi katika Idi yako. Sikiza, unafurahi namna gani?
Inasema nawe utafurahi katika idi yako, wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe.
Asante. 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 Unasikia wale watu unawachukua kufanya Idi nao ni wajane, watu wamefiliwa, maskini, wanyonge.
Maskini nyonge.
Yani Eid inakuwa ni kuwafurahisha mpaka wale maskini, mayatima, yatima, wale watu ambao hawana uwezo. Na hii ndio mafunzo ambayo tumefunzwa katika Uislamu. Sasa tunashangaa Eid inapatikana katika Biblia, lakini wafuasi ambao wanaodai, kwa sababu ni madai, wanadai wanafuata Biblia, hawafuati haya, kwa sababu wao wanasherehekea kitu wanaita Krismasi ambacho hakipatikani katika Biblia, lakini kile kinachopatikana wao hawasherekei. Tena hii Eid ni nini haswa? Biblia inatueleza 9 9 4 9:5 Hosea.
5 Hosea.
Sikiza namna nayo inatuambia Eid ni nini haswa.
Ye mambo ya Hosea 9 aya 5 inasema.
Sikiza namna inavyotupa vitu kwa mpangilio wake. Sasa tunashangaa mno kijana, nyie mnadai kuwa Wakristo, mnasema mnafuata Biblia, lakini yaliyomo ndani yake hamfuati.
Wacha Idi kabisa.
Kufunga Ramadhani hamtaki kufunga. Nyie mwataka mkule kuanzia Januari mpaka Januari. Lazima hata mashini inazimwa ndio kwanza ifanyiwe repairing na nini, service.
Service, fanyia service.
Sikiza habari inasemaje?
Tunafunganga pia.
9:5
Inasema hivi. Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi
Tena Idi inakuwa ni mkutano. Utatuona kama ni hapa Jakaranda, tumekuja kuswali hapa Jakaranda. Inakuwa ni mkutano, watu wanakutana katika siku ya Eid. Yaani inakuwa mkutano mkubwa mashallah. Wamama, watoto, nani wanakuja katika swala ya Eid. Sikiza habari.
na katika siku ya karamu ya Bwana?
Na hiyo siku ya Eid ni siku ya kalamu ya Bwana, maanake ni sikukuu ya Mwenyezi Mungu. Yaani watu wanasherekea. Ukisikia kalamu maanake sikukuu, watu wanasherekea katika Eid.
Yaani biriani na pilau inapikwa.
Unapata vizuri? Unapata kabiliani, pilau, kuku, kuku choma, kuku boilo, nini, mapochopocho.
Mapochopocho. Wewe
Unanipata vizuri eh? Yaani vitu vizuri. Yaani unakula. Unanipata vizuri? Ndio Eid watu wanasherekea. Sio kama nyinyi Krismasi mnaenda kunywa pombe. Inakuwa na accident nyingi huku barabarani. Eid hakuna kunywa pombe, ni kunywa juisi tu. Yaani wewe unakunywa juisi alafu unakula nini yako, chakula nzuri. Unapata vizuri? Lakini nyinyi Krismasi mnakunywa pombe. Yaani mnalewa huku barabarani ni kuanguka, ati hiyo ndio sherehe. Sherehe sio kunywa.
Si wote wanasherehekea kwa nini?
Wakunywa.
Wanasherehekea kwa
Lakini wengi wenu naona mnapiga piga, lakini ndio hivyo.
si wote.
ndio unaona accident iko nyingi barabarani.
Sasa wewe uko tayari kusherekea Eid, nafasi iko.
Niko tayari.
Sasa kusherekea Eid inafaa uwe Muislamu ufunge hizi siku zimebaki.
Hizi siku chache zimebaki, ni siku 8 zimebaki.
Kwa sababu kufunga nayo inakusaidia katika mwili wako.
Takuwa na afya.
Funga ni kitu inakusaidia kiimani na inakusaidia katika mwili wako. Na hii kufunga tunaofunga, kuna watu walikuwa wanafunga kabla yetu. Wale Waislamu waliotangulia kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuletwa na kupewa utume katika zama hizi. Kuna wale waliotangulia walikuwa wakifunga. Tena mwezi ambao tunaambiwa walikuwa wakifunga 36:9, kitabu ni kile cha Yeremia
Ye mambo ya Yeremia 39
6:9. Hebu sikiza kijana vizuri eh?
36:9
36:9, 36:9, the book of Jeremiah.
inasema hivi: basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda,
Asante. Katika mwezi wa kenda, ukisikia kenda ndio 9.
watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka mji yote ya Yuda wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
Wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana. Maana yake wakatangaza watu wafunge mbele ya Mungu. Yoeli 1:14. Tunachofunga kinaitwa saumu, na ndio unaipata ndani ya Qur'ani, mashallah.
Yoeli
Alafu hii ni Biblia naye kusomea. Na nyie mwadai kuwa mwaifuata hii Biblia, lakini yaliyomo ndani yake hamfuati.
yale yako hapa mfano.
Yaani yaliyomo ndani yake hamfuati, lakini kwa kusema mwasema tunafuata, kwa sababu bado hata sijaanza kusomea Qur'an. Sikiza inasemaje Yoeli 1:14?
Tunafuata Biblia.
Takaseni saumu,
Sikiza, unaambiwa takaseni saumu. Ndio tunafunga kitu inaitwa saumu katika mwezi wa Ramadhani. Tunafunga saumu katika mwezi wa Ramadhani. Saumu ni ile kujinyima kula na kunywa.
chakula ndio inaitwa saumu, na Biblia inasema ndio sisi tunafunga saumu.
Ndio inaitwa saumu. Na Biblia inasema takaseni saumu. Teremka kidogo.
Iteni kusanyiko la dini,
Tena hii saumu inafungwa na watu wa dini. Ndio inasema iteni kusanyiko ya dini.
wazee na wakusanye wenyeji wote wa nchi,
Sikiza, wazee wakusanye wenyeji wote wa nchi, ndio wanatangaziwa.
waende nyumbani kwa Bwana Mungu wenu
Wanaenda kwa nyumba ya Bwana Mungu, maanake na wanamlilia Mungu.
na kumlilia Bwana.
Ndio unaona usiku Waislamu wanaswali swala ya tarawih, unawapata usiku yote.
Una usiku wana
Yani wana nini? Leo sasa tumeingia 10 ya mwisho, watu wanaamka usiku, wanaanza kuamka usiku, wanaamka kumlilia Mungu, kumuomba Mungu awasamehe.
saa 8 watu wanaamka.
Hii dunia tunapita. Leo mnaona kama tunawaambia mambo ya mzaha, lakini lau mungelijua tuna masiku machache mno katika hii ardhi. Kuna vitu mbili mwanadamu anafaa achunge sana katika hii ardhi. Unafaa uchunge afya yako na pia unafaa kuchunga wakati. Wakati ukiondoka haurudi. Ujana huu wako saa hii ukiondoka hautarudi tena. Unaingia katika uzee. Saa hii uko katika ujana. Ukiingia katika uzee utatamani urudi katika ujana, ufanye mambo ungeyafanya, lakini hautaweza. Na ndio unaenda ukiondoka hivyo, na pindi utakapokufa utatamani tena urudi duniani, lakini haitawezekana. Na huyo ndio mwanadamu. So wakati ni kitu ya kuchunga mno. Wakati ndio unasikia wengi wanasema time is money. Unaona? Kwa sababu wakati ni kitu precious sana, ni kitu ya kufaa kuchunga mno. Wakati ukiondoka ndio hivyo. Ahlan wa sahlan, hairudi. So ni uchunge wakati sana sana. Ndio unaona kumcha Mwenyezi Mungu inafaa kila siku. Sio siku moja kwa wiki, hapana, kila siku. Na katika hii Ramadhani watu wanazidisha ibada. Unanielewa vizuri? Swali gani leo ulikuwa umejiandaa ya kuja nayo sasa? Mimi nilikuwa nakuguzia kuhusiana na kufunga na umuhimu wa kufunga.
Niko sawa mimi
Uko sawa na hujasilimu.
kwa sahii niko sawa.
Hauko sawa. Qur'ani 3:102.
Tupatie mtu mwingine hapa.
Nampatia, mimi najua unataka kuhepa, lakini wacha nikupe dozi tu usije ukasema haukupata. Qur'ani 3:102. Kijana mdogo, na usione kama uko na time. Wanaondoka watoto waliozaliwa siku ya leo. Yaani siku moja anakufa mtoto na wengine wanakufa wakiwa katika matumbo ya mama zao. So wewe usione wewe ni kijana mno ukasema akina Salim ni wazee wanakufa waniache. Hapana. Vijana wanakufa wanaacha wazee, kwa sababu hii maisha hakuna mtu ameweka garanti lazima nifike miaka 70, lazima nifike miaka 50. Hakuna mtu anayejua. Tunaondoka wakati wote bila kujua. Juzi kumetokea mvua hapa nchi ya Kenya, watu walikuwa kazini, kuja kurudi ati anaenda nyumbani, ndio hivyo anabebwa na maji na anakufa. Ndio hivyo mambo yake yameondoka duniani. Na ni mtu alitoka nyumbani akaenda kazi, anarudi nyumbani kwake, na kumbe alikuwa ameandikiwa hatorudi nyumbani. Pata vizuri. Nakupa nafasi sahihi. Sikiza habari nasemaje.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Tupe vitu. Sasa Mungu anakuambia usijaribu kufa isipokuwa umekuwa Muislamu kamili. Sasa wewe kama utabaki bila kuwa Muislamu, ujue kuna hasara huko mbele. Lau mauti itakupata na bado hujatamka kilima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, utaenda mahali pabaya. Saa hii hatuwezi kukuhukumu.
Tunafuata Biblia sisi, hatufuati Korani sisi.
Wewe unafuata Biblia.
Tunafuata Biblia.
Biblia inasema usilimu. Sasa wewe ufuati Biblia 15:24 kitabu cha Yohana. Yesu anasemaje?
Tunafuata Biblia bwana.
Alafu tumsikize kaka. Pole pole tu. Tuone kama unaifuata hiyo Biblia. Inasema
Tuachie hapo tu.
15:24. Kama nisingalitenda kwao.
inanitoka eh?
15:24.
Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake ataisalimisha katika ulimwengu huu. Inanitoka kidogo, iko 12:25.
Tuachie hapo tu. Tuachie hapo tu.
Sasa wewe unahepa. Haya. Mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Georges mwenyewe.
Georges mwenyewe. Georges Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Georges hata bado hujajua kabisa wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Unashiriki dhehebu gani?
Nilikuwa nashiriki SDA lakini nimeikanyagia kidogo.
Yaani ulikuwa unaenda SDA lakini umeikanyagia kidogo. Asante. Swali gani leo umekuja nayo Georges?
Mimi niko na swali.
Leta tuisikize.
Huu shetani nani?
Shetani ni nani? Shetani ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Huyu Ibilisi ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Bia ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu Ibilisi. Alikuwa ameumbwa pia lengo la kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Lakini akafanya kosa ambao ni kosa kubwa mno, watu wanaona ni kama kosa ndogo, akakosa kumsujudia Nabii Adam.
Haya. Haya na Mungu
Alipokatulia, utauliza, alipokataa kumsujudia Nabii Adam, akaulizwa nini kilichokuzuia kumsujudia Nabii Adam? Akadai ya kwamba huyu umemuumba kutokana na udongo na mimi umeniumba kutokana na moto. Akaambiwa umefanya kitu inaitwa kibri. Sasa akahukumiwa kwa sababu ya kiburi chake, ndio akahukumiwa katika miongoni mwa wapotevu. So ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu huyu Ibilisi
Na Mungu hiyo swali si ya ujinga, lakini utasaona kama ni ya ujinga, lakini iko na fact. Si Mungu ni kiumbe, shetani ni kiumbe ya Mungu.
kabisa, 100%.
Na mbona Mungu aliumba hiyo shetani? Yaani sikuulizi kwa ubaya. Mbona Mungu aliumba hiyo shetani ndiye akuje kutujaribu?
Shetani hajakuja kukujaribu. Hayo ndio watu wanapotea zaidi. Shetani hajakuja kukujaribu. Ima shetani akikuita ukaitikia mwito wake, ndio awe, sikiza vizuri, ndio nakujibu. Ibilisi hajakujaribu wewe. Ibilisi anakuita wewe, ukikubali mwito wa Ibilisi unaenda huko, lakini ukikataa mwito wa Ibilisi hauendi huko.
Unajua hatujaelewana.
Sasa tunaelewana hivi, Ibilisi hawezi kukulazimisha kufanya jambo
Hatujaelewana. Kitu ya kwanza, shetani ni kiumbe cha Mungu, si ndio?
kabisa, 100% kabisa.
Mungu mwenyewe ndiye alimuumba, si ndio? Mbona alimuumba na alikuwa na Mungu mwenyewe alikuwa anajua huyu nikimuumba baadaye atakuja yaani kujaribu watu wangu.
Sasa wewe hebu kwanza 20 100 20 120 Qur'an, tumsaidie huyu kaka. 20 120 Qur'an, tumsaidie huyu kaka pole pole ndio aelewe. Maanake yeye naona anadhani Ibilisi yeye anakunongoneza wewe, ukikubali mwito wake unaenda, lakini ukikataa, ni kiumbe cha Mungu.
Ibilisi ni mtu wa Mungu, si ndio?
Kila kitu ni kiumbe cha Mungu.
Sasa swali yangu ni mbona Mungu akamuumba ndiye akuje kutujaribu?
Nimekupata swali yako kabisa, wala Ibilisi hakujaribu, ni wewe ukikubali mwito wake unaenda hivyo. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ehe.
Lakini shetani alimtia wasiwasi, alimchokoa chokoa, akamwambia, ewe Adam, je, nikujulishe mti wa milele na wa ufalme usiokoma?
Ehe. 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 Asante.
Basi wakaula wote wawili, na uchi wao ukawadhihirikia, na wakaanza kujibandika majani ya peponi humo.
Aha. Asante. Ehe.
Na Adam akamkosa Mola wake na akapotea kidogo njia.
Ehe. Asante.
Kisha Mola wake akamchagua na akamkubalia toba yake na akamuongoa.
Ehe. Asante.
Mwenyezi Mungu akasema, ondokeni nyinyi nyote humo, hali ya kuwa maadui nyinyi kwa nyinyi, vizazi vyenu vitakuwa maadui wenyewe kwa wenyewe.
Eh. Ehe. Asante. Ehe.
Na ukikufikieni kutoka kwangu uongofu, basi atakayeufuata uongofu wangu huo hatapotea wala hatataabika.
Eh. Ehe. Mungu asasema ukifuata uongozi wa Mwenyezi Mungu hutapotea wala hutataabika.
Hujanijibu.
Ndo nakujibu hivi 7:14 Qur'an. 7:14 Qur'an. Tuanzie hapo. Manake majibu yake mepesi mno. 7:14 Qur'an. Twende pole pole aelewe. Siwe na wasiwasi. Majibu yako mepesi.
7:14.
14 tuanzie hapo. Pole pole ndio apate habari yenyewe.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Akasema, nipe muda nisife mpaka siku watakapofufuliwa viumbe.
Ehe. Ehe. Ibilisi anasema nipe muda nisife Mwenyezi Mungu mpaka watakapofufuliwa viumbe. Sasa sikiza ahadi ya Ibilisi. Teremka.
Akasema Mwenyezi Mungu, utakuwa miongoni mwa waliopewa muda, lakini si mpaka wakati huo.
Naam. Ehe. Asante.
Akasema, kwa kuwa umenihukumia upotefu, yani upotevu, basi nitawakalia waja wako katika njia iliyonyooka ili niwapoteze.
Ehe. Asante.
Kisha nitawafikia kwa mbele yao na kwa nyuma yao na kuumeni kwao na kushotoni kwao.
Eh. Ehe. Asante.
Wengi katika hao hutawakuta au hutawaona ni wenye kukushukuru.
Tupe vitu.
Akasema Mwenyezi Mungu, toka humo hali ya kuwa ni mwenye kudharauliwa na mwenye kufukuzwa.
Ehe. Eh. Tupe vitu.
Atakayekufuata ni miongoni mwao,
Sikiza vizuri. Atakayekufuata wewe Ibilisi. Ehe.
Ni miongoni mwao, nitamtia moto ni ijaze jehanamu kwa nyinyi nyote.
Ehe. Malizia.
Kisha Mwenyezi Mungu akasema kumwambia Nabii Adamu, na wewe Adam, kaa peponi pamoja na mkeo na kuleni mnapopenda,
Ehe. Eh. Ehe.
Achia hapo, achia hapo, achia hapo.
lakini msiukaribie mti huu, msije kuwa miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao.
Tulia.
Achia hapo.
So mwanadamu ako na decision.
Sasa swali yangu ilikuwa hivi.
Ndio nakujibu swali yako.
Si wewe Hata kabla hujazaliwa, si Mungu alikuwa anakujua?
Mungu ananijua kabisa.
Hata shetani Mungu mwenyewe ndiye alimuumba, si ndio?
Kabisa 100%.
Na akajua huyu mtu nikimuumba, at the end of the day atakuja kufanya watu wangu wafanye nini? Wapotee. Mbona alimuumba?
Hapana, hapana. Hapana. Aya iko wazi kabisa, imesema atakayekufuata wewe Ibilisi nitamtia motoni.
Ndio Ibilisi ametoka wapi sasa?
Tulia. Ameumbwa na Mungu. So wewe uko na choice ya kufuata Ibilisi au kukataa Ibilisi. Sasa we ndio nakujibu, uko na choice.
Mbona alimuumba? Hiyo ndio swali.
Amemuumba kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua mambo mengi ya ghaibu. So huwezi kumquestion Mungu. Sasa ni sawa unaniambia mbona Mungu ameniumba mimi akaniweka hapa Kenya. Hiyo ni mapenzi ya Mungu. Sasa Mungu kumuumba Ibilisi, yeye Mwenyezi Mungu anajua. Sasa huwezi kumquestion Mungu ati kwa nini uliumba huyu? Hapana. Hiyo ni kazi ya Mungu. Sasa wewe utamquestion aje Mungu kwa nini umeumba huyu?
Hata ukizaa watoto sio watoto wote wanafanana. Kuna wengine wanakuwa na tabia mbaya.
Kuna watoto wengine wanakuwa na tabia mbaya, kuna wengine wanakuwa na tabia nzuri.
Huwezi ukaanza kusema kwa nini ulimzaa huyu.
So Ibilisi tunaambiwa yeyote atakayemfuata Ibilisi Mungu atamtia motoni, kwa sababu Mungu ameweka kila kitu wazi. Kuna njia ya uzima na njia ya motoni, ni ima wewe uchague.
Haya, swali lingine ni
Leta.
unaamini Yesu Kristo?
Yesu tunamwamini ni Muislamu ndugu yetu, mbona tusimwamini?
Yaani nyinyi Waislamu mnamwamini? Haya, sasa mimi nikimfuata niokoke kwa roho yangu yote, nisifuate Uislamu, lakini niamini hiyo Yesu, nitaenda mbinguni ama sitaenda?
Unaenda motoni kwa sababu Isa ibn Maryam hajaambia watu waokoke.
Kwa nini?
Kwanza umemsingizia 19:23 Mathayo.
Yaani si kuokoka, achana, usisome kwanza. Yaani ni kufuata ile mambo ya Mungu
Ukifuata mambo ya Mungu
through Jesus Christ.
sasa through Jesus Christ bado unaenda motoni, kwa sababu kuna nabii aliyetumwa kwa ajili ya watu wote. Isa ibn Maryam katumwa kwa kabila 12 za Banu Israeli. Sasa wewe unaenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo sitaenda mbinguni nikifuata Yesu.
Hauwezi bila kufuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwezi kuingia peponi, kwa sababu huyo ndio Mwenyezi Mungu anasema nini 21:107.
Nisomee Biblia, somee Biblia.
Ndakuja kwa Biblia, usiwe na wasiwasi. 21:107, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ameitwa ndio huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe unamwacha ambaye ametumwa kwa ajili ya watu wote, ukaenda kwa yule aliyetumwa kwa Banu Israeli. Tulia nikupe vitu leo,
Turuki kwa Biblia na kwa
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa kurehemu.
tupige fafanuzi yake.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Na ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anazungumza anasema enyi watu, lakini Yesu anapozungumza anazungumza specific na wana wa Israeli. 61:6 Quran. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya banu Israil inni rasulullahi ilaikum. Yani yeye anadili na kabila moja, hadili na watu wote. Sikiza habari,
Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu, bismillahir rahmanir rahim.
tupe vitu.
Nakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
So Yesu anapoongea anawaambia wana wa Israeli, mimi mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Muhammad anapoongea anatuelezaje 758? Haongei kama Nabii Isa ibn Maryam. Ndio nikakwambia lazima kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika zama hizi. Bila kumfuata hasara. Sikiza habari, tupe vitu.
Bismillahir rahmanir rahim. Sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Enyi watu, Muhammad wakati anazungumza hasemi enyi Waarabu, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
nisomee kwa Biblia ile Korani.
Funga Qur'ani tumsomee kwa Biblia. Yesu anasemaje kwa Biblia? Kwanza tuanze Mungu. Mungu anasemaje kumhusu Yesu? 13:23 Matendo ya Mitume. Hajatumwa kwa watu wote. Pole lakini ndio kweli, lakini hata kama ingawa ya umma kidogo ndio hivyo. Sikiza habari.
Hapana,
13:23 inasema,
Pole pole mpe vitu.
ni Korani, ni Korani, ni Korani sijauma.
katika uzao wake mtu huyo
Katika uzao wake mtu huyo.
Mungu amewaletea Israeli mwokozi.
Sikiza, sio Mungu amewaletea Wakisii mwokozi. We Kisii, we uingii pale.
Si Israeli inamaanishanga yani ile yani wafuasi wa Yesu.
Rudia kwanza.
Sio ile nchi ya Egypt.
Nitakuonyesha Israeli ni nani.
Yaani si Israeli, yani unaona
Nitakuonyesha basi, goja kwanza tumalize nikuonyeshe Israeli nani.
Sawa. Yaani Israeli haimaanishi ati ni injili ilikuja si kwa Waisraeli peke yake, yaani Wakristo asa all.
Wewe sio Israeli wewe. Hakuna. Sikiza inasemaje, rudia.
Katika uzao wake mtu huyo
Katika uzao wake mtu huyo.
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu kama alivyoahidi.
Injili yote ilianza Israeli. Ilianzia hapo Yesu akizaliwa alianza injili hapo Israeli.
Goja, tunaambiwa
Kwa hivyo ni kama Muhammad alizaliwa huko wapi? Saudi Arabia.
takuja kwa Muhammad.
Injili ikakuja mpaka Kenya. Ni Yesu ni vile alizaliwa Israeli, chini injili ikaenea yote.
Tutakuja pole pole. Tunaambiwa huyu Yesu ametumwa kwa ajili ya wana wa Israeli na ni ahadi ya nani?
Ya Mungu.
Yesu akiwa hai aliwakataa watu wa mataifa. Yesu akiwa hai hata alikataza injili kuhubiriwa kwa watu wa mataifa. Yesu akiwa hai alikataa. So, tulia kwanza.
Wakati huo watu hawako wengi.
Alikataa akiwa hai. Kwanza tuanze 10 10.
Unajua wakati huo mataifa hata Kenya haikukua.
Watu walikuwa, lakini
Watu hawaku Kenya hata Afrika haikukua.
kulikuwa na watu ambao si Waisraeli. Atakuja pole pole. Afrika ilikuwa, kulikuwa Misri. Yesu alikuwa amekimbilia hapa Misri. Mbona wewe unataka kukataa Afrika bana?
Iraki kulikuwa na watu wamejaa huko, Babylon huko,
Yesu alikuja akakimbilia hapa Misri, na wakati anakimbilia akiwa mtoto mdogo Misri kuna watu, maanake Afrika na Misri ni hapa, ni Afrika.
Roma kuna watu wa Roma walikuwepo.
Sasa usije ukakataa. 10:5, sikiza Yesu anawaambiaje
Hao thenashara Yesu aliwatuma
hao 12. Yesu aliwatuma akawaambia,
akawaagiza akisema,
akawapatia instruction akiwaambia,
katika njia ya mataifa msiende,
anawaambia katika njia ya mataifa msiende, na sisi ndio watu wa mataifa. Yesu anawakataza msiende kwa watu wa mataifa, ni sisi ambao si Waisraeli ndio tunaitwa watu wa mataifa.
Mataifa ni akina nani? Yaani wenye wako wanajia neno ya Mungu ndio.
Hapana, Yesu anawakataza wasiende kwa mataifa, waende kwa kina nani?
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Hata kwa Wasamaria wanaambiwa ni ex, msiende kwa Wasamaria. Nakumbuka kuna mwanamke Msamaria alikuja, alijileta kwa Yesu, Yesu akakataa kumsaidia mpaka yule mwanamke akakubali mambo ingine ndio akasaidika. Takuja huko, malizia.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu anawaambia msiingie kwa Wasamaria wala kwa mataifa, afadhali shikeni njia muwaendee kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, kwa sababu anajua ametumwa kwa Waisraeli. 15:21 tuanzie hiyo Mathayo. Sikiza, mwanamke alijileta sasa kwa Yesu, hakuenda kwa wanafunzi, alijileta kwa Yesu. Yesu alimkataa pia. Wewe. Na Yesu ako hai, si ati amekufa. Sikiza, akiwa hai alikataa watu wa mataifa.
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Yesu alienda huko ng'ambo tu kidogo pale Sindo na Sidoni.
Na tazama, mwanamke Mkananayo mpaka ile akatokea,
Mwanamke alikuwa ni Mkananayo wa mipaka ile, akatokea akakuja kwa Yesu mwenyewe na anamuona huyu ndio Yesu. Sikiza.
akampatia sauti yake akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi,
Anamwambia Yesu, nisaidie bwana.
binti yangu amepagawa sana na pepo.
Kumbe binti yake alikuwa na mapepo. Sasa anataka msaada kutoka kwa Yesu. Sikiza majibu ya Yesu.
Wala yeye hakumjibu neno.
Yesu kwanza alipomwangalia yule mwanamke akajua huyu si miongoni mwa Waisraeli. Yesu hakumjibu neno, maana yake akamuignore. Leo ukiniongeleza nikuangalie niende, Yesu hakumjibu neno. Sikiza habari.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba akisema,
Wanafunzi waligundua huyu mwanamke sio miongoni mwetu, wakamwambia Yesu, achana na huyu mwanamke aende zake.
mwache ende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Kumbuka hajapiga kelele, ameomba msaada. Sikiza habari.
Akajibu akasema,
Yesu akaona lazima nijibu. Yesu akajibu akawaambia,
si kutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
teremka chini.
Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie. Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia umbwa.
Kumbe Yesu badala amsaidia anamwambia sio vizuri nichukue chakula cha watoto nitupie umbwa. Watoto ni wana wa Israeli, chakula ni maneno ya Mungu, umbwa ni sisi watu wa mataifa. Na hiyo kauli anayetamka ni Yesu. Anasema sio vizuri nichukue chakula cha watoto nitupie umbwa. Sikia, mwanamke Mkananayo aligundua yeye ndio umbwa, mtu ambaye si Mwisraeli anajulikana kama umbwa. Sikiza habari.
Akasema, ndiyo Bwana,
Mwanamke akasema ni ukweli ulivyosema.
lakini hata umbwa hula makombo yaangukao mezani pa bwana zao.
Yaani akasema mimi nimekubali mimi ni umbwa, lakini umbwa hukula ile makombo yanaanguka katika meza ya bwana zao. So hiyo makombo nipatie tu, nisaidie na hiyo. Na ujue Yesu yuko hai, si ati ameenda, wanaongea one on one. Sikiza alimjibu nini?
Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo.
Yesu akaona huyu sasa amezidi. Nimemwambia aondoke, haondoki. Nimemuita umbu, amekubali. Akaona huyu imani yake imezidi sana. Waisraeli kwanza wanatujua sisi ni nani. Nipe Plimanto hapo nimsaidie. Kabla hujauliza hiyo ingine. Hiyo swali ya tatu utauliza kabla ni kujibu Waisraeli wanatugundua kama nani sisi wa Afrika.
Swali ya tatu.
Ndio unaona Mwafrika anang'ang'ania Mwisraeli, Mwisraeli anakutemea mate mpaka kwa uso. Kwa sababu wanajua sisi ni nani. Hebu sikiza 15 hiyo.
Hii ni ya Wakatoliki.
Kabisa. Wameandika, sio sisi tumeandika.
Mbona msisomee? Hii ni ya Wakatoliki.
Ndio nataka nikupe commentary usikie. Tupe hapo maelezo anasema ni.
Unajua Wakatoliki si Wakristo.
Wakatoliki si Wakristo. Yaani leo unasimama unasema Wakatoliki si Wakristo.
Ni Wakristo lakini wanaabudu chini ya maji, lakini si Wakristo wa ukweli.
Wakatoliki ni Waislamu. So Wakatoliki si Wakristo wa ukwe? Yaani wewe unawatoa Wakatoliki katika Ukristo. Sikiza, tunaambiwa nini? Ni nani?
Wayahudi ni wana wa Mungu waliopata ahadi za wokovu.
Wayahudi. Yaani ati Wayahudi ni wana wa Mungu waliopata ahadi ya wokovu. Sikiza habari.
Basi kabla ya wapagani, Yesu ajilazimu kuwashughulikia kwanza Wayahudi.
Kabla ya wapagani, Yesu anajilazimisha kwanza kuwashughulikia Wayahudi. Sikiza.
Wapagani waliitwa na Wayahudi kama umbwa tu.
Yaani Wayahudi walikuwa wanatuita mtu ambaye si Myahudi kama umbwa tu. Je, Yesu alikubali ama aliondoa?
Yesu apunguza ukali wa maneno hayo akisema,
Yesu alikubali akapunguza hiyo maneno ya ukali sisi kuitwa umbwa, akasema tuitwe nani?
umbwa wadogo.
Kumbe Yesu anasema tuitwe nani?
Nimesikia.
Umesikia eh? Hii sijaandika wala sio mwandiko wangu. Ni hao unaosema si wa Kristo.
Swali ya tatu.
Leta swali ya tatu.
Hebu nataka unipe uzuri wa kuwa Muislamu kuliko Mkristo.
Uzuri wa kuwa Muislamu 43:68 Qur'an. Mpe vitu sasa.
Yaani unipe njia mbona nisifuate Ukristo nifuate Uislamu.
Kabisa, nikupe 626 Qur'an kwanza, tuanze hapo baba. Tumpe njia. Mbona lazima afuate Uislamu? Tupe vitu baba.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kijana mzuri huyu, naanza kuelewa.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu,
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
kwanza Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyo.
Hiyo ni Qur'an, hiyo ni Qur'an.
Si umeniambia nikupe uzuri wa kufuata Uislamu. Sasa nitakupa kwa kitabu gani? Si lazima nikupe kwa kitabu na ukifuata. Si umeniambia Muislamu uzuri mzukani ya kufuata Uislamu.
Na nisomee vipi?
Sasa ingeandikwa kwa Biblia kuwa Uislamu ni dini ya haki, wewe ungebaki kuwa Mkristo?
Ungetoka katika Sabato,
Si wewe umeniambia kwanza usabato umetoka, umeniambia uko katikati, uendangi usabato sasa. Maana yake usaona kuna taswishi kule. Kwa sababu pia wasabato wanaweka sanamu. Enda makao makuu ya Sabato kule Michigan, Amerika, wako na sanamu. Wameweka sanamu ya Ellen G. White, wameweka sanamu ya Mike Miller, wameweka masanamu ya pale, wamejaza. Alafu wao wanakuambia ati Katoliki wanaweka sanamu, wakati wao pia wameweka sanamu. Kama sio kweli waziondoe zile sanamu. Na wewe unajua kwa sababu ulikuwa MSDA. 3:85 Qur'an, ndio kwa swali lingine. Sasa anza kuelewa huyu. Sasa ukisikia anaanza kusema oh sijui nini. 3:85. Tupe vitu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Sasa wewe ukitafuta dini ambayo si ya Kiislamu utakuwa miongoni mwa watu wenye hasara. Ndio tunakuambia kuna faida ya kufuata Uislamu. Uende uingie paradiso ukanywe supu paradiso na maziwa. Yaani paradiso, yani chochote ambacho unatamani, ukitamani epo inakuja chwa.
Nimeshukuru.
Mpaka umejikuna kichwa kwa hizo raha.
Umeshukuru. Si unaona amejikuna. Mimi wananiita Salim
Mimi naitwa Levis,
Levis. Asante Muislamu Kristo.
Mkristo.
Asante sana. Unashiriki kanisa gani hivi?
Ah, hiyo isikusumbue, mimi ni Mkristo tu.
Oh, wewe ni Mkristo ambao hauna kanisa unayeshiriki.
Na kanisa.
Eh?
Niko na kanisa.
Kwani unaificha kama bangi? Si unasema tu nashiriki CFF ama Mkristo sio Mkristo.
Kristo ni Mkristo.
Si kaka ametuambia Wakatoliki si Wakristo na wanaenda kanisani.
Huyo ni kaka.
Si amesema hivyo katika imani yake, anaamini hivyo.
Yeye sio mimi. Sasa mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo ambao huna dhehebu.
Sasa niko tu na yangu.
Katoliki unaficha ficha.
Oh, nadhani wewe ni wa Finger of God ndio unaficha watu wasijue. Alete swali.
Sasa swali langu nimetaka kuuliza nafasi ya Muhammad kwa Mungu. Nataka nijue tofauti na upande wa Yesu. Wakiwa wawili, Yesu Kristo na Muhammad.
Upande wa Mungu wanahusiana kwa njia gani? Uhusiano wao ama ujumbe wao kutoka kwa Mungu upande wao wawili.
Bado hata sijapata swali yako. Yaani Muhammad na Yesu ujumbe wao
Venye mnawaita ujumbe kutoka kwa Mungu
ulikuwa ni mmoja, tusiabudu yoyote isipokuwa tumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu wote walikuwa na ujumbe wa tauhid wa kumwabudu Mungu mmoja peke yake.
kwetu.
Yesu anatangaza tumwabudu Mungu mmoja, Muhammad anatangaza tumwabudu Mungu mmoja. Yesu anatangaza watu watubu, Muhammad anatangaza watu watubu. Hiyo ndio ujumbe ambao waliotoa kwa Mungu. Sikiza wa Yesu alafu nikuja kwa Muhammad pole pole. 4:17 kitabu cha Mathayo. 4:17 Mathayo. Pole pole tu, ujumbe ilikuwa ni hiyo. Watu watubu alafu waamini Mungu ni mmoja peke yake, wamwabudu yeye. Tupe vitu 4:17 Mathayo.
Inasema tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
So Yesu alikuja anaambia watu watubu kwa Mungu kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Muhammad alipokuja naye anatuambiaje? 66:8 Qur'an. Yaani hawa mitume wa Mwenyezi Mungu anakuja kutuhubiria tutubu madhambi yetu kwa Mwenyezi Mungu. Sikiza habari 66:8 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyo ya kweli.
Enyi mlioamini. So Muhammad alipokuja naye anatuambia tutubu kwa Mungu. Yesu alipokuja anasema tutubu kwa Mungu. Yesu alipokuja anasema tuabudu Mungu mmoja. Muhammad alipokuja anasema tuabudu Mungu mmoja peke yake, kwa sababu wao walikuwa ni mitume wa Mwenyezi Mungu, wanaleta risala ya Mwenyezi Mungu.
Sasa sisi tukimchukulia Yesu Kristo kama mwana wa Mungu, mbona mnapinga?
Tunasema sio mwana wa Mungu kwa sababu Mungu sio Mariamu, kwa sababu aliyezaa Yesu anaitwa Mariamu binti Imran. Mungu hazai, Mungu anaumba. So mnaposema Yesu mwana wa Mungu, msamfanya Mariamu ndio Mungu, kwa sababu Mungu hazai. Ukiona Mungu anayezaa, huyo ni Mungu ambaye ana mapungufu. Wanaozaa ni wanawake, wanaenda wanajifungua. Sasa Mungu hajifungui, Mungu anaumba. Ndio tunasema Yesu kiumbe cha Mungu, Muhammad kiumbe cha Mungu, mimi na wewe viumbe wa Mungu, lakini waliotuzaa ni wazazi wetu. Sasa wewe ukisema Yesu ati mtoto wa Mungu, umemfanya Mungu ni mwanamke amezaa, ambao ni Mariamu, na sisi hatuamini hivyo.
Hebu nataka tujue, nataka tusome Wakorintho 2:10. Wakorintho wa kwanza 2:10.
Wakorinto wa kwanza 2:10. Tupe hizo vitu.
2:10 wa Korintho wa kwanza.
Tupe habari. 2:10 Wakorinto wa kwanza. Kumbe wewe uko na Mungu anayezaa anajifungua. Uwe.
Inasema mwalimu wangu, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Tupe vitu. Asante.
Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
Asante.
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Niendelee.
Sasa swali langu lilikuwa nakuja hivi. Tunaambiwa mambo ya Mungu unayafahamu tu ukiwa kiroho. Nyinyi mtayafahamuje wakati dini yenu yenyewe ya Uislamu haihusiani na mambo ya kiroho?
Kuhusiana wewe sasa uko na roho.
Nimeuliza
Ndio sasa tuende vizuri.
sasa, usinifungua tu maandiko niambie, umesema ni maandiko tu. Fungua.
Sasa hiyo itakuwa ni habari za jaba, kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu kwanza unasoma ndio ufahamu.
Sasa nifungulie Quran, hiyo Quran yenu 1785.
Tulia. Goja kwanza. Unajua umeuliza swali, sijui kama ulikuwa na majibu mfukoni. Wewe uko na roho ndio ufahamu mambo ya Mungu kwanza, kwa sababu huwezi niambia ati mambo ya Mungu yanafahamika na mtu mwenye roho.
Ako kiroho.
Wewe uko kiroho wewe?
Sasa nataka nijue nyinyi mko kiroho ndio
Wachana sisi, wewe uko kiroho wewe?
nataka tujue kwanza mko kiroho.
Mimi siko kiroho, mimi siko kiroho, mimi siko kiroho.
Tunasaidia.
Nataka kwanza nijue kama wewe uko na roho.
Neno ndio linasema hivyo, tunafaa tukue kiroho.
Sasa wewe uko nayo?
Neno ndio linasema, nimesema.
Sasa hii neno kwani ikisema, si wewe ni Mkristo?
Si mimi nasema, ni neno linaongea.
Sasa hii neno inadanganya ama kweli?
Tunafundishana Bible ama sisi wenyewe? Si
Hii neno ni ya kweli ya uongo?
tuangalie neno limesema, rudia tusikie limesema. Rudia hapo hiyo andiko.
Ukiuliza wanyanya kabro.
Huyu kaka naona hata sio Mkristo. Unajua kwa nini?
Nataka urudie.
Biblia imesema mtu mwenye roho ndiye anajua mambo ya Mungu. Sasa wewe, ili nijue kama unaamini Biblia na unakubali, je, wewe uko na hiyo roho ambayo Biblia inasema ama wewe sio Mkristo?
Nafuata yenye neno imesema.
Sasa wewe ukifuata yenye neno inasema, uko na hiyo roho?
Kikubali tukue nayo, mbona tusikue nayo?
So uko nayo?
Neno ndio linasema tunafaa tukue nayo.
Mbona unaficha picha? Unaona haya?
Si angesema naam niko nayo, anakataa kwa sababu
Neno sijakataa, tunasoma neno, si tunafunzana kwa neno. Neno linasema unaweza jua mambo ya Yesu Kristo ukiwa kiroho.
Haijasema mambo ya Yesu Kristo, imesema mambo asili ya Mungu.
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo.
Ukiwa na roho. Sasa nikashangaa, we uko na roho kwanza?
Sasa mimi nafuata neno, nasoma neno, nimetaka kujua
Sasa ukisoma neno, we uko na hiyo roho?
kwanza tuelewane, Bible chenye naongelea ni ukweli ama ni uongo?
Kama ni ukweli ndio nauliza, kile kinachoongelewa we uko nacho?
Sasa mimi si Bible.
Oh, so kumbe wewe hata una hiyo roho. Sasa maana yake tunaongea na mtu pia roho yenyewe hana. Maana yake nilikuwa nataka niichunguze hiyo roho yako.
Siwezi jiongelea peke yangu.
Sasa kama ni maandiko, ni maandiko ambayo hayatimii kwa sababu huna.
Naongelea maandiko. Hatimii.
Kwa sababu Biblia inaniambia nikiona mtu mwenye roho nijue ana hii 9:7 Hosea.
Siku za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika.
Asante.
Israeli atayajua hayo. Huyo nabii ni mpumbavu, huyo mtu mwenye roho ana wazimu.
Unaona? So nilikuwa nataka nijue kama uko na wazimu, kwa sababu Biblia inaniambia mtu akija declare aseme nina roho mimi, tunajua huyo ni wazimu inamsumbua. Kwa sababu Hosea ni nabii wa Mungu, anatuambia ukiona mtu anatembea akiwaambia nina roho mimi, jua ni wazimu inamsumbua. Tunamshika, anapelekwa hapa Mathari, anapimwa vizuri.
Sasa kumaanisha ile andiko nimesema
Hakuna, hata wewe mwenyewe una roho.
Si umesema hata wewe huna?
andiko ndio tumetaka kujua.
So hata wewe ni saa jua hauna roho. Sasa lete andiko ambao unataka kunini.
Au ulikuwa unafafanua maliza.
Nisafafanua, ukiona mtu anadai ana roho ni wazimu, na wewe ndio ukaruka mapema ukaniambia huna roho. Kwa sababu ungelikuwa na roho, roho tunaambiwa anajua mambo ya siri. Tungekuuliza mambo mawili tuone kama unajua ya siri, kwa sababu roho anajua mambo ya ghaibu. Sasa wewe mwenyewe ukajitetea ukasema huna hiyo roho. Sasa tunaweza jadili kitu aje wakati hakuna mtu ako nacho?
Kulingana na Biblia imesema.
Hatuwezi tukajadili tena maadamu wewe huna na mwalimu amesema huna.
Hatuwezi kujadili kitu ambacho huna. Kama ungekuwa nacho ndio tungekijadili, kwa sababu wewe huna, mimi sina. Sasa tunajadili nini wakati wewe mwenyewe pia huna? Lau ungekuwa nayo ingekuwa basi uko na advantage, lakini pia wewe huna.
Ndio tungefafanua ili mwalimu naye apate.
Ili na mimi ungenipa hiyo roho hapa hapa niende nayo, lakini huna. Leta swali.
Sasa swali langu lingine limekuwa kuhusiana on the same verse.
Leta. Kagua kabisa mahali ulipoandika. Yote yalete tumalizane nayo. Hamna kitu nabakisha leo. Kagua pole pole tu, tena kwa raha zako. Pole pole tu. Ukiipata unaniambia umeipata. Kama hujaipata unakaa kando, unafanya research yako, unarudi hapa hapa tu.
Hebu fungua Yohana 10:36.
10:36 Yohana, kitabu kile cha Yohana 10:36. Tupe vitu.
10:36.
Na ukaribia hapa.
Yeye je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu. Niendelee.
Ndio sasa hiyo ndio nimetaka nieleze. Ukiangalia hiyo verse pia inaeleza kwamba inaeleza Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Labda iwe shule ulienda ukanini. Inasema yeye Baba aliyemtukuza akamtakasa, nyinyi mnasema amekufuru kwa sababu nalisema. Wapi alisema? Ni kitu future kilisemeka. Sasa wapi Yesu alideclare akasema maneno akasema mimi Yesu mtoto wa Mungu?
Past tense. Past tense.
Kwa sababu haijasema nimesema, nilisema. Wapi alisema? Huyu ni mwandishi anatueleza. Sasa wapi Yesu alisema mimi Yesu mtoto ya Mungu?
Hapo si hata hapo imeeleza.
Ili andiko lio la kweli ni wapi mwalimu anauliza?
Hapa wanasema nalisema. Sasa kuna sehemu alizungumza.
Si alisema hapo ndio anaeleza.
Hapa wanasema
Hapa anakumbushana hapa.
Ni Mungu alisema. Alisema, sio yeye Yesu mwenyewe anasema.
Wapi sasa kasema Mungu?
sasa wapi Mungu alisema Yesu ni mtoto wangu?
Si nani alisema hiyo maneno?
Wapi hiyo andiko?
Nataka usome ile andiko lingine.
Wapi sasa Mungu anasema Yesu mtoto wangu?
Hebu soma hiyo Mathayo 17:5.
17:5.
Hata ukisahau unaweza kumuuliza mchungaji, usio na wasiwasi.
Pole pole tu. Kijana mdogo.
Jinafasi. 17:5 mwalimu wangu. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, Na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Hayo maneno mwenye ameongea si ni Mungu?
Sasa ulijuaje ni Mungu wakati walioandika Biblia hawakujua kama ni Mungu?
Hawakujua aje?
Hawajarudia kama wameandika ni Mungu.
Sasa tuseme nani alikuwa anasema hiyo maneno?
Arudia, wamesema sauti kutoka mbinguni.
Ilikuwa sauti ya nani?
Haijasema sauti, haijulikani.
Haijulikani aje.
Hawajasema
Tunaongelea Mungu, sio mtu mwingine.
wamesema sauti kutoka mbinguni.
Mbinguni nani anaishi huko kama sio Mungu?
Mbinguni? Ai, mbinguni tuna watu wengi, malaika wako, tuna Enoko yuko, tuna Elijah yuko, walipaa mbinguni.
Enoch yuko huko, Elia yuko huko. Kumaanisha nyinyi mkiongeleanga huko mnaongelea hao ama Mungu?
So hatujajua Mungu aishi mbinguni kwanza.
Sasa si ni Mungu namuongelea.
Sasa utaongeleaje Mungu wakati kitabu hakikumwandika? So wewe unajua kuliko walioandika Biblia.
Soma urudie, inasema
Ikitaja Mungu usimame.
Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu, sio mbinguni, ikatoka katika wingu, ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni
kwani liko wapi?
Teremka chini, teremka chini.
yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifurifuri, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akisema, inukeni wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake.
Anza juu, anza 17:1, tumuonyeshe kitu.
Na baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura mbele yao, uso wake unang'aa kama jua,
Teremka.
mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye.
Kumbe katika ile wingu kulitokea Musa na Eliya wakizungumza na nani?
Maneno yenyewe yalikuwa yanatamkwa na wao kutoka wapi? Kwa Mungu, si wao walikuwa wanasema wenyewe.
Sasa unajua itakuwa wewe utaandika Biblia yako, kwa sababu
Wao waliongozwa na Roho Mtakatifu kufanya nini? Hakuna Si wao walikuwa wanatamka maneno yao.
walioandika Biblia hawakusema hivyo, lakini wewe inaonekana unajua kuliko walioandika Biblia. Sasa imani yako imezidi walioandika Biblia. So wewe una imani kuliko Biblia, kwa sababu walioandika Biblia walisahau kusema imetoka kwa Mungu, lakini wewe ukasema imetoka kwa Mungu.
Sasa kumaanisha sasa hiyo andiko inamaanisha akina Musa wenye mnasema ndio walisema Yesu Kristo ni mwana wao.
Walioandika hawakusema ni ya nani alisema.
Si sasa ndio mnaelezwa ni hiyo.
Sasa wewe huwezi ongeza, kwa sababu Biblia inasema namshuhudia mtu yoyote, mtu akiongeza maneno ya kitabu hiki Mungu atamuongeza mapigo. Sasa haijasema sauti ni ya Mungu, wewe usaongeza, wewe utapata mapigo kwa Mungu.
Swali langu la kwanza mlihepa, ndio maana hata mwezi elewa hii.
Wewe hakuna swali umeuliza kaka.
Swali la kwanza niliuliza mkasema Bible mkahepa. Sasa hata hii imewashinda kuelewa.
Nadhani kaka, sio kupenda kwako, elimu pia inakusumbua pande mwingine. Kwa sababu ulipokuja na swali ya kwanza ilikuwa ni nyepesi kama kunywa maji. Ulisema ati wewe Biblia inasema mtu awe na roho. Nikakuuliza uko na roho? Ukasema tena huna roho.
Si ni
Tukamaliza. Tumekuja kwa hii ukasema Yesu mwana wa Mungu. Nikakuuliza wapi katika Biblia Yesu anasema mimi mwana wa Mungu? Ukakimbia sauti kutoka mbinguni inasema huyu ni mwanangu ninayependezwa. Nikakuuliza sauti ni ya nani? Wewe unaniambia ni ya Mungu.
ya Mungu.
Nikakuuliza ulitoa wapi ni ya Mungu wakati Biblia hawakuandika ni ya Mungu? Kwani walioandika Biblia hawakuwa wanajua? Wewe ndio unajua kuwaliko. Because ungetupa andiko hii sauti ilikuwa ya Mungu, shote kila tungekuwa kwa swali lingine. Au tuambie walioandika Biblia hawakujua, mimi ndio najua kuwaliko, ingekuwa pia ni afadhali.
Biblia ndio imeelewa. Hakuna mtu mwingine angeongea pasipo Yesu, pasipo Mungu.
O, kwa akili yako.
Sio kwa akili yangu. Nani mwingine aliongea? Si niliuliza kama sio Mungu.
Wapi kwa Biblia wanasema ni Mungu aliongea?
Haya, kitu ya pili ikakuwa hii. Hiyo swali ya kwanza ilikuwa inafanya nini? Inajazia of which kama Waislamu nyinyi mnasema kupitia masomo ndio mtu anaelewa maandiko yenu, si ni kweli?
Lazima usome.
Lazima usome.
Katika kusoma lazima usome.
Sasa
Kwa sababu utamjuaje Mungu wakati hujasoma? Kwanza aya imeteremka ya kwanza, ikra, soma. Mtume mwenyewe anaambiwa asome. Yaani wewe unataka kutuambia tuwe wajinga na tumjue Mungu? Huwezi, lazima usome ndio umjue Mungu.
sasa nikataka msome hiyo Quran 17:85.
17:85. Manake kaka namuona ako mbali zaidi, sijajua kwa nini. 17:85 wanakuuliza habari za roho.
Yasalunaka anini ruh.
Hata kabla hatujafika tusaielewa vizuri.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Tupe vitu.
Na nakuuliza habari ya roho.
Asante.
Sema, roho ni jambo linalohusika na Mola wangu, yaani Mwenyezi Mungu.
Asante. Asante.
Ninyi hamkupewa katika elimu ujuzi ila kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho.
Ehe. Ehe. Asante.
Imeisha kweli.
Imeisha.
Hebu
Hebu angalia vizuri. Labda mwenye alikuandikia pia akakuandikia kimakosa.
Au mchungaji hakukuandikia vizuri.
Mchungaji gani?
Sasa iangalie ndio hii haya. Alafu injike swali yako.
Sasa hata ukiangalia hapo kulingana na maandiko yenyewe anasema Waislamu hawaendani na mambo ya kiroho. Nyinyi mnaendana na mambo
Wewe inaonekana elimu iko mbali sana nawe.
na kwa maandiko yenyewe.
Haijasema Waislamu hawaendani na mambo ya kiroho. Hebu rudia hiyo aya polepole. Na usije ukaibisha Wakristo wewe. Sikiza, rudia hiyo aya polepole.
Na wanakuuliza habari ya roho.
Sikiza, wanakuuliza habari ya roho. Waambiaje?
Sema, roho ni jambo lililohusika na Mola wangu.
Roho ni jambo ambalo limehusika na Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika dunia nzima hakuna mwanadamu anaweza kukuelezea roho iko namna gani, imeumbwa na nini ile roho. Hakuna mwanadamu.
Na ndio maana
Hiyo ni jambo roho imehusika na Mwenyezi Mungu peke yake. Mungu ndiye anajua roho inapoingia kwa mwanadamu na namna inavyotoka kwa mwanadamu. Hiyo ni elimu ya Mungu. Malizia.
Nanyi hamkupewa katika elimu,
Nanyi hamkupewa elimu,
ndio hiyo sasa.
yaani ujuzi, ila kidogo kabisa,
yani ujuzi, hii isipokuwa kidogo sana. Malizia.
nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho.
Ni vitu ambavyo havihusikani na roho, kwa sababu elimu ya roho ni Mungu anayejua peke yake.
Sasa ndio hiyo nilikuwa nauliza.
Shida yako iko wapi?
Sasa ukiangalia maandiko yenu ya Kiislamu yenyewe yanapinga kwamba hamuko kiroho.
Woi, wewe unaibisha, hata Wakristo wanakuchekelea.
Ndio inapinga. Wanacheka nini?
Because hii inaongea kuhusiana nani anayejua roho ni nini.
Maandiko yenyewe ni Mungu.
Hebu tueleze roho ni nini?
Ambapo mambo yenu ndio maandiko yenyewe na
Wewe unajua mambo ya roho?
ngoja niongee, nipeleke tu pole pole. Andiko lenyewe limesema nyinyi dini yenu mnasoma hamuendani na mambo ya kiroho. Si ndio venye imeeleza vizuri?
Hili ni swali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaulizwa.
Woi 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 woi. Na hii kazi ya dawa, hii kazi ya dawa iko, ngoja kidogo, kazi ya dawa iko ngumu sana. Ile jambo tunaoelezwa kuhusiana na roho ni kwamba elimu ya roho anayejua iliumbwa kutoka wapi, inaishi namna gani hiyo roho na namna inavyotoka kwa binadamu, hiyo elimu iko na Mungu peke yake. Hata wewe Mkristo unasema nina roho, hujui roho ina departure namna gani kutoka kiwiliwili cha mwanadamu, inasafiri namna gani, hiyo elimu iko na Mungu.
Sasa hiyo
Sisi tumepewa elimu ya vitu ambavyo havihusikani na hiyo roho, kwa sababu hiyo ni elimu ya juu. Sasa we dini yako umepewa ujuzi wa roho?
dini yenu inaaminia roho, hiyo ndio jina na mnaaminia roho.
Tunaamini kwa sababu kila mwanadamu ana roho, na tunaamini kuna Roho Takatifu ambao ni malaika Jibril, hiyo tunaamini. Lakini elimu ya hiyo roho, namna ilivyokuja, nini hiyo nini hiyo, mambo yote yanahusikana na Mola wetu.
Roho ya kuwapa viumbe hai
Sasa
Roho ya kuwapa viumbe uhai, mbuzi ako na roho, ng'ombe ako na roho, hiyo ujuzi wake anayejua ni Mwenyezi Mungu.
swali nataka niulize, nyinyi mnaipata kwa njia gani?
Upataje?
Roho Mtakatifu mnaungana naye kwa njia gani?
si Roho Mtakatifu huyu.
Si Roho Mtakatifu anayezungumziwa hapa.
Mnaongelea roho mgani kumbe nyinyi?
Hii aya inazungumzia Roho Mtakatifu.
Mnaongelea nini?
Hii aya inazungumzia roho anayemtia mtu uhai.
Roho Mtakatifu anaitwa Malaika Jibril, ambao ndiye ameiteremsha hii Qur'ani kifuani cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe unapozungumza kiroho, ndio nikauliza kakangu ambao ni Mkristo, unasema je, una roho? Na je, unaijua roho ni nini?
Mwalimu, si nimefika huko.
Ungetueleza.
Sasa nataka
Hebu 16:102 kwanza tupate swali lingine.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sema Roho Takatifu, yani Jibril, ameteremsha kutoka kwa Mola wako kwa haki, ili kuwadhubutishia wale walioamini na kuwa na uongofu na habari njema kwa waliosilimu.
Unasikia? So Roho Takatifu ni Malaika Jibril ndio ameileta hii Qur'an. Sasa swali yangu ndogo ilikuwa na wewe ili nikuelewe vizuri. Nyie wa Kristo, kama wewe una roho?
mimi siwezi sema niko na roho, tunafuata maandiko ya Bible ya Kikristo yenye tunasoma.
Aya, sawa. Kumbe huna.
Sasa unauliza kitu ambacho huna.
So kama huna,
Bible kwani si ya Wakristo? Bible ni ya Waislamu.
hatuwezi zungumza kama huna. Sasa asanti.
Bible si ya Waislamu.
Kama ni ya Wakristo, sijaona mahali popote imeandikwa Biblia ni ya Wakristo. Kwa sababu Qur'ani sio ya Waislamu.
Ni ya
Qur'ani ni kitabu cha watu wote.
Qur'ani ni huda linasi, ni kitabu cha watu wote. Ukiona kitabu ambacho ni limitation, hicho ni kitabu kina shaka ndani yake. Qur'ani ni ya watu wote, ya Muislamu, asiyokuwa Muislamu, ni ya watu wote. Qur'ani inaitwa huda linas, ni mwongozo kwa ajili ya watu wote. Ima utakubali au utakataa, lakini kitabu chako ni cha Qur'an.
Kumaanisha hata nyinyi mnatumianga Bible, si ndio?
Al-Qur'an Hakim.
Mnatumia Biblia kwa Waislamu.
Biblia hata tukiangalia ni yetu hii.
Mnatumia.
Ulichukua tu kwa sababu wewe mwenyewe ufuati Biblia we.
Kumaanisha mnaitumia na kutusumbua.
Tunaitumia kwa sababu wewe hutumii Biblia.
Sasa yeye ndio alikuwa anataka kujua
Wewe hutumii, wewe ni mpinga Biblia.
nyinyi pia ni Wakristo tu.
Hakuna mahali nasema ukitumia Biblia utakuwa Mkristo. Hiyo ni fikra zako nimekuambia, na ndio nikakwambia kidogo katika elimu inakuletea shida. Kwa sababu hakuna mahali nasema ukifuata Biblia utakuwa Mkristo. Lau ingepatikana, ingekuwa tumeiacha. Kwa sababu Biblia wewe mwenyewe ndio unapinga Biblia.
Na mbona mnaipinga? Wewe sio mimi.
Oh, tuangalie nani anapinga Biblia. 16:14 kitabu cha Kumbukumbu ya Taurati. Tuangalie sasa nani anapinga Biblia. Tuone saa hii wazi wazi. Mpe hiyo.
16:14.
Wacha kuingia tena ati umeingia ati research.
Fanye marisasi zangu nini?
Ati anafanya research. Sasa nakufunza na unafanya research.
Mchungaji tena una.
Si lazima pia mimi nisome chenye mnasoma.
16:14 tupe vitu.
Inasema mwalimu wangu, nayo utafurahi katika idi yako.
Biblia inasema tutafurahi katika.
Nini?
Kwani mic haifanyi? Rudia usikie.
Hujaitwa, unaulizwa. Usianze kuitika itika hapa, acha ujanja.
Rudia.
Umeulizwa tu usiitike.
Rudia.
Inasema mwalimu wangu, nawe utafurahi katika idi yako.
Nawe utafurahi katika idi yako. Wewe unajua idi?
Nieleze.
Idi ndio hii tunaenda kufungua Ramadhani. Ndio inaitwa Idul Fitri, tunaenda kufungua
Bible tena naangalia hii.
Idi. Imesema Idi. Tena inasema unafurahi na nani na nani? Tupe vitu.
Nawe utafurahi katika idi yako, wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mmewe.
Sikiza, wale watu ambao unafurahia nao na Ramadhani tukimaliza tunafurahia na yatima na nani, wote hao tunafurahia nao. Wewe uko tayari tuende Idi pamoja?
Kuna nataka mnisomee Quran.
Kwa sababu wewe ufuati. Unaona, ndio nikasema we ni mpinga Biblia. Ni kama ile mnyama amebeba vitabu, lakini unaona tu vitabu amebeba, lakini hafuati yaliyomo ndani yake. Wewe unasema unakubali Biblia, lakini yaliyomo ndani ya Biblia hufuati. Uliza swali ya mwisho tusikie maswali mingi sana.
Nisomee Quran 9:29.
9:29 Qur'ani, Suratu Tauba. Tupe vitu. Naingia mambo ya vita.
Mambo ya vita,
Tupe vitu tumsaidie kijana.
mambo ya harb, tamsaidia tu.
Tamsaidia tu kijana huyu mdogo, tena akisilimu tunamuita Bilal.
Hayo atakuwa Bilali huyo.
Tupe vitu.
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu, A'udhu billahi minash shaitani rajim, piganeni nao, Mwenyezi Mungu awaadhibu kwa mikono yenu na awafedheheshe na akunusuruni juu yao na avipoze vifua vya Waislamu, yaani vifurahi.
Tupe vitu. Asante. Asante.
Nataka mnieleze, sielewi hiyo nini. Sielewi.
Hii nasema tupigane nao. So watu wamekuja kutupiga, tunapigana nao. Hatuwezi kuwaachilia hivi hivi. Watu wakija na vita tunapigana. 22 22:36 Qur'an. Wakija tunapambana. Kwani wewe wakija wewe unaenda ukilia nimepigwa? Hapana, unapambana my friend.
Muislamu hafai kuwa mtu mnyonge.
Ufai kuwa mnyonge. Hai, yani wewe unakuja unapigwa alafu unaenda hapana. Yeye imekatazwa. 22:39.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu.
Wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa
Wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa. Kwa nini?
kwa sababu wamedhulumiwa.
Kwa sababu wamedhulumiwa. Sasa wewe ukija upigwe, haufai kukaa hivi. Na ndio katika nchi ya Kenya kuna kitu inaitwa self defense. Si ati upigwe tu unaenda ukilia hapana.
Hata ukipigwa kibao saa hii utajibu saa hii.
Yaani wewe uko na watoto wako na mke wako, unatembea barabarani, ukuje uwekelewe kofi hii, uwekelewe hii ingine, uende ukilia, unashika mtoto hivi, hapana. Inafaa ujibu my friend, kwa sababu umepigwa.
Mbona usiangalie sababu umepigwa, mbona ujibu kama hujajua imepigiwa nini?
Sasa kama wewe ukipigwa ukiwa na mke wako na watoto wako, kwanza unalia
Si kuna sababu imefanya upigwe.
Kwa sababu nafaa kupigwa wewe.
Wewe acha kutuchezea. Huyu anatuambia ati wao wakipigwa hawafai kujibu. Sasa kama imani yako ndio hivyo, we ishi na hiyo imani ambayo sio ya Kiislamu. Yaani imani ambayo ati unakuja unapigwa alafu wewe unaenda ukilia, hiyo sisi hatuna Waislamu. Muislamu anafaa kuwa fiti.
Kwa vita.
Akipigwa lazima ajibu.
Hata kwa hiyo nini hizo nini yenu mkiingia hizo
Nini? Ramadhani. Ramadhani Muislamu anafaa pia awe fiti. Si ati umpige wakati yako Ramadhani, si ndio?
mnapigana huko ndani.
Si kuna wale wameshambuliwa Ramadhani na wamejibu. Hakuna kukaa kinyonge nyonge.
Hata mkiwa hapo kitu kidogo mkikosana mnapigana.
Mambo ya kukosana, mambo ingine hiyo sio kupigana, hiyo mnazungumza, lakini mtu akikupiga lazima ujibu. Tunaongea kuhusu kupigwa. Si ati kwamba saa hii hata ukiwa umefunga, kwani umefunga ndio unalegea legea hivi? Hamna cha kulegea, unakaa gangari. Ala. Wewe hata Kenya wanaruhusu uende ujifunze judo, uende ujifunze karate. Hiyo yote inaitwa ya self defense. Sio kwenda ukipiga watu bure, hapana. Ukivamiwa ndio hivyo, unajibu, tulia hapo hapo.
Boxing pia.
Boxing pia unajifunza vizuri kidogo, unakaa fiti, si ati unakaa hivi hivi. Na kung fu unajini.
Niangalia ya mwisho 16:125.
Qur'ani 16:125. Chapcha tuingie kwa maswali mengine. Yaani huwa anatuambia ati yeye akiwa Mkristo akiwekwa kibari analia tu anaenda hata aulizi. Pole lakini utabaki na hiyo imani. Tupe vitu.
16:25 Alkarimu.
Ehe.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora, sio kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao.
Asante. Wala au kwa njia hii
Kwa njia hii huwezi kumvuta mtu. Hakika Mola wako ndiye anayemjua aliyepotea katika njia yake, naye ndiye anayewajua walioongoka.
Sawa, alafu urudi kwa Mathayo 5:33.
5:33. Chap chap. Ainjike swali huko tuone.
5:33
Naam.
Mathayo.
Ehe.
Inasema tena, mmesikia watu wa kale walivyoambiwa. 5:33.
Teremka.
Tena mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usizuri,
5:30 na 7.
5:30 na ngapi? 5:37 nataka Mathayo.
bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, sio sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu.
Sasa umesikia hapo Qur'an inaeleza kuhusu dini, si ndio? Hatufai kuwa watu wa kubishana huku na huku. Na nimeona mara mingi hizo ndio vitu mnaongelea tu hapa, ndio maana nilikuwa nataka kujua mbona.
Wewe nilikwambia elimu yako iko chini kidogo na sikudharau, ndio ukweli. Qur'ani imetuambia tuwaite watu, tuzungumze maneno ya Mwenyezi Mungu, wala tusitukane watu au kutukana dini yao. Hapa tungekuwa tunatukana watu, hao watu hawangekuja. Nani angekuja kutukanwa?
Ni twende tu pole pole. Iko venye imekuja hapo, unakuja unaambia mtu wewe uko na roho, uko na nini, vitu mingi.
Hivi we kuelewa sijakuelewa? Hiyo lazima tujue, hiyo sio kutukanwa. Unapokuja una claim ati wewe una roho, lazima tukague kama una roho ama wewe ni kadhabu, ni mtu wa kudanganya watu. Kwa sababu unaweza danganya watu hata wewe ni nabii, hiyo tunajua mko nazo. Sasa lazima tukuchunguze, je, wewe ni nabii au ni uongo? Je, wewe uko na roho ama hauna?
Sasa mnafaa,
Hiyo ni kukuchunguza, kukujua, kwa sababu hiyo ni urongo unaletea watu, kwa sababu kijana wewe huna roho.
unajua kutusi mtu sio lazima uende umwambie tu wewe uko hivi na nini, ni hiyo maneno yenye unatamka, si ni kweli?
Haya ni maandiko.
Kutusi mtu ni kumkosea adabu yake. Sasa wewe hujatushiwa ile kitu unaona ukweli unadhihirishwa kupitia wewe, inaonekana unaona wivu.
Qurani yenyewe sio wivu.
Kwa sababu sioni hoja ambayo uko nayo.
Ni Qurani inakataa hiyo.
Kabisa. Qur'ani imetukataza mambo ya kubishana na hatubishani, tunakufundisha na tumekuambia huna roho, na saa hii tunarudia huna roho, na usiende kuwadanganya watu ati una roho.
Dini zingine.
We huna roho, we ni mtu kama sisi.
Sio kudanganya, tunaangalia maandiko.
Haya, huyu brother huyu nimpate.
Huyu mwenye kapela
Juzi aliniambia ana swali hapa. Yaani swali imeisha. Inaonekana upungufu wa kiakili pia hiyo. Watoto ndio wanabishana, si watu wazima. Mtu kama huyu mtu mzima ana akili zake na nini. Mimi wananiita Salim
Onesimus.
Onesimus. Onesimus Muislamu au Mkristo? Alafu
Mkristo.
asante. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Katika Afrika kwa hizi vitabu zina support tuseme Biblia na Qur'an. Afrika Qur'an ilikuja mwaka gani?
Afrika Qur'an imekuja wakati wa almost 7th century, wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio Qur'an imekuja Afrika, kwa sababu maswahaba wake, yani disciples wale nyinyi mnaita disciples, sisi tunawaita maswahaba, walikuja mpaka hapa Ethiopia. Na walipofika Ethiopia kulikuwa na mfalme, wakaambiwa, wakaletewa fitina na nini, wakamsomea Suratul Maryam. Akasema hayo maneno mmeyasoma ya Qur'ani ni sawasawa na imani yetu tulikuwa tunaiamini. So ilikuja katika karne ya 7 Afrika, 7th century hapa Ethiopia. Maswahaba walikuja naye.
Kwa hivyo hiyo wakati wote, wakati Biblia Qur'ani ilikuwa imekuja Afrika, wenye waliishi hapo mwanzoni walikuwa kwa dini gani?
Walioishi mwanzoni walikuwa tu Mungu anawaongoza kwa njia aliyojua Mwenyezi Mungu, kwa sababu hatukuwa wakati huo Mungu ndiye anayejua namna aliwaongoza, kwa sababu walikuwa wanajua kuna Mungu. Na kujua kuna Mungu maanake kulikuwa na kitu inaitwa irham. Irham maanake Mungu amekuumba na anakujulisha kuna yule Mungu. Na ukiangalia hata ibada zao walikuwa wakiabudu ni kana kwamba wanajua kabisa. Unapata wanaume ndio wanaongoza, wametoa viatu, wametoa zile nini walikuwa wanavaa kwa miguu na nini, wanaume wanazunguka kama ni Mlima Kenya mara 7. So Mungu alikuwa anaongoza kwa njia aliyoitaka yeye.
Na zilikuwa the same in Africa.
Sijajua katika tribe zingine namna walivyokuwa, lakini tribe zote Afrika zile nazojua, nikianza labda Wajaluo najua walikuwa naamini Mungu ni mmoja. Ukija kwa Wakisii Mungu ni mmoja, ukienda kwa Waluya Mungu ni mmoja, kwa Wakamba walikuwa najua Mungu ni mmoja, kwa Wakikuyu Mungu ni mmoja. Kabila zote walikuwa naamini Mungu ni mmoja. Na ungewauliza kama huyo Mungu ana mtoto, walikuwa wanasema hana mtoto. So
Hata si tunajua Mungu hana mtoto.
si unaona sasa, hiyo ndio imani ya Kiislamu. So wale ni shahada tu umebaki. Yaani wewe ukisema lam yalid wala yulad, imebaki tu shahada umalizane.
Kusema Yesu ni mwana wa Mungu, sisi hatumaanishagi ati Yesu amezaliwa na Mungu, ati kama labda Mungu sijui ako na mke. Hapana, si hatumaanishagi hivyo. Kuna mahali imeandikwa kiroho.
Oh, so hiyo ni imani ya kiroho, sio imani ya physically. Ai, sasa
Lakini si tunajua si hana mtoto, hiyo tunajua.
Mungu hana mtoto, mnajua. Sasa hiyo ndio imani ya Kiislamu, Mungu hana mtoto. Sasa wewe Muislamu.
Tunajua hana. Hata Mkristo mwenye unamchanganya ni venye.
Mimi sijamchanganya. Unajua tulipoenda shule kila mtu mnasoma darasa moja. Lakini je, mnapata pointi moja nyinyi nyote?
Hapana.
Na nyote mnasomeshwa na mwalimu mmoja?
Mmoja.
So mafahamu ya binadamu ni tofauti. Sasa wewe venye unafahamu sio venye huyo mwingine alikuwa anafahamu. Na ndio unaona wewe umekuja umemaliza Mungu hana mtoto. Sasa kama ni huyo mwingine angekuwa anabisha tu. Na wewe unasema ni Mkristo lakini unajua Mungu hana mtoto. Very simple.
Lakini sisi ni wana wa Mungu.
Unaona sasa tunaelewana? Sisi ni viumbe wa Mungu, sio wana wa Mungu. Kwa sababu tukiwa wana wa Mungu maana yake tumezaliwa na Mungu. Tukiwa viumbe wa Mungu maana yake tumeumbwa na Mungu. Na ni kweli sisi ni viumbe wa Mungu, sio wana wa Mungu. 42 49 Qur'an. Sisi ni viumbe wa Mungu. Wewe umeumbwa namna nilivyoumbwa. Tumeumbwa kutokana na maji ya mama na baba. Sisi ni viumbe wa Mungu, si watoto wa Mungu.
Unajua inategemea venye utatafsiri hiyo jina kama mwana.
Mwana wa Mungu ama mtoto wa Mungu unamaanisha ni kitu kilichotoka ndani ya Mungu, kama mfano za mbegu. Sisi tunavyozungumza ni viumbe wa Mungu, maanake Mungu alituumba namna anavyotaka. Kuna tofauti ya kiumbe na mwana. Kwa sababu mtoto wangu siwezi kumuita kiumbe changu. Kwa sababu mimi sijamuumba, aliyemuumba ni Mungu, mimi ni mtoto wangu nimemzaa. Sikiza habari 42 49.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu.
Ufalme wa mbingu na ardhi na Mwenyezi Mungu.
Asante.
Anaumba apendavyo,
Sikiza, Mungu anaumba apendavyo, si anazaa apendavyo. Tupe vitu.
anampa mtakaye watoto wa kike na anampa mtakaye watoto wa kiume.
Ehe. Basi Mungu ndio anakuchagulia watoto, wewe huwezi jichagulia. Wewe saa hii unalala na mke wako, hujui atakuja msichana au kijana. Anayesababisha awe ni kijana au msichana ni Mungu, kwa sababu Mungu anaumba anavyotaka, kisha anatupatia wale watoto. Ndio tunaji nafasi tunasema huu ni mtoto wangu, lakini ni kiumbe cha Mungu. Na ndio hauwezi kuzuia mtoto wako akufe, kwa sababu ni kiumbe cha Mungu, anaweza kichukua namna anavyotaka.
So sisi wote viumbe wa Mungu. Sasa wewe huwezi kusema ati wewe ni mtoto wa Mungu wakati tunapitia mashida na mimi na wewe. Si ni viumbe wa Mungu, tuko hapa duniani tunapitia shida na upitia Muislamu, wewe unapitia, kwa sababu sisi wote viumbe wa Mungu. Hakuna anayefefiwa ati wewe ni mtoto wa Mungu, hapana. Sisi zote viumbe wa Mungu. We are the slave of Allah. Ukikufa na mimi nitakufa. Hivyo hivyo, ukisikia uchungu na mimi nasikia uchungu, unakula chakula na mimi nakula chakula. Sisi viumbe wa Mungu. Inafaa kumwabudu Mungu mmoja. Karibu sana katika Uislamu. Tena uko na sunna. Na hata sijaona Mkristo ana sunna kama hiyo. Hata umeshinda hii yangu, mashaallah. Sunna tena hii ni thawabu ukiwa Muislamu unapata ukiwa na sunna hivyo.
Swali langu lingine ni
Wacha ulize hii ya mwisho twende.
mnaamini Biblia? Kwa maandiko ya Biblia mnayaamini?
Biblia tunaamini chenye kimeandikwa ndani.
Imeandikwa kwa Biblia.
Labda wewe uwe ndio huamini. Kwa sababu Biblia ndio nataka tukague na wewe, mimi na wewe, nani anaamini Biblia?
Ndio nauliza kama mnaamini. We personally unaamini?
Naamini hivi 16:4 kitabu cha Walawi. Na iamini hivyo, sikiza inasemaje? 16:4 Walawi.
Maandiko yote ya Biblia unaamini?
Sio yote, kwa sababu hata yote nikikupeleka hata wewe hutaamini. Sikiza habari.
16 inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Ala, angalia hapo, Biblia inasema atavaa ile kanzu takatifu ya kita. Malizia baba.
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
Tena atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, ndio hizi zinakuwa ndani hizo. Tupe vitu.
atafungwa ule mshipi wa kitani,
Na kuna mshipi niko nao hapa. Tupe vitu.
naye atavaa ile kofia ya kitani.
Angalia hiyo kakofia, kanaitwa kofia ya kitani. Hata ukienda kotini hautoi kwa raha zako.
Sizo ni suna tu za Mtume Muhammad
Kumbe ni suna ambazo ziko kwa Biblia.
kwa Biblia.
Ati kama hii ni Biblia, muonyeshe vizuri. Usije ukaikataa Biblia.
Najua
Hii ni Biblia, angalia vizuri. Bible. Na ukiangalia ni Biblia. Malizia tusikie inasemaje na hii sunna. Inasema nini?
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Ndio. Ala, kumbe Biblia inasema ukidunga hivi unakuwa umevaa mavazi.
matakatifu.
So wewe kuanzia kesho utakuwa ukivaa mavazi, na watu wakikuona umevaa hivi umepita hapa Jacaranda, watadhani wewe umekuwa dini gani?
Si lazima nikuwe Muislamu.
Lakini wakikuona umepiga kanzu kama mimi unatembea Jacaranda, watasema kuna mtu amepita.
Wataona mimi ni kama Muislamu, lakini
Oh, so Biblia inataka wewe uwe kama nani? Unaona, unafurahia. Wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.